Shukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo Mungu ametujalia siku ya leo kuanza kambi letu rasmi la CS sehemu hii ya Forest. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Bwana Yesu kwa uwepo wa mwangalizi wetu ambaye atatufungulia rasmi na kuanza kipindi cha kwanza. Amina. Shangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Haleluya. Mpe jirani yako tano ya juu, alafu mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Mpe tano, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Amina. Basi wakati baba yetu mwangalizi anakuja, naomba tusimame. Wakati anakuja tusimame na tupige makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Karibu baba. Amina, na karibu.
Nenda tukae. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Bwana Mwokozi. Na mkurugenzi wa section na viongozi walio pamoja naye na wana CS wote ambao Mungu amewapa ruhusa kuwa hapa miaka 13 ya moto wa uamsho.
Tunamtaka Bwana na nguvu.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana.
Nani ndo
Asante sana kuondoka. Kipekee namshukuru Mungu kunisaidia kuwa hapa na ratiba hii ambayo niko nayo ya kufungua na kuanza somo la kwanza ambalo tutakuwa tukiliangalia. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya section hii ya forest, lakini na kambi hii nzuri sana ambalo vijana mko hapa pamoja.
tu makini kwa
Mimi niseme hautajutia kuwa kwenye kambi hili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni kweli taifa unaweza kupanga, lakini mhusika mkuu ni mimi na wewe ambao tumefanikiwa kuwa hapa. Mungu anaenda kusema na sisi kwa namna ya kipekee sana. Na miongoni mwa mambo ambayo sasa hivi adui anapambana nayo ni watu kutokusikia Mungu anasema nini kwenye maisha yao. Sauti ya Mungu mara zote ndio hatua ya mtu kutoka eneo moja kwenda jingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa majina naitwa Mchungaji Hosea Abel Mwamakombe, mchungaji pale Sevule TAG, na pia ni mwangalizi wa section ya Forest. Kwa hiyo nimekuja, nitafungua, lakini pia nitaendelea na somo la kwanza ambalo tutaanza nalo, na kuwa ni kufungua na kuendelea. Mimi nitakuwa kwanza, niombe tafadhali, simama pale ulipo, nitamwomba Mungu na tutafungua, alafu nitaendelea sasa, sio kama mwangalizi, kama mwalimu wa somo la kwanza. Bwana Yesu na asifiwe. Funika macho niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulitukuza. Wewe asubuhi hii na tarehe hii ya leo, wewe Mungu uliijua na ulifahamu kuwa kungekuwa na watu muhimu kama hawa ambao hakika umewakusudia kwa hatua ya kiungu. Katika jina la Yesu Kristo mwana mlaye, Kambi hili ambalo sasa wewe ndiye Mungu Alfa na Omega kwetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, ninaomba sasa ya Bwana, tawala linapoanza mpaka litakapomalizika. Uweza na mamlaka yako, ulinzi wa kiungu. Niko kinyume na kila hila, niko kinyume na kila mpango na ratiba ya yule mwovu, kinyume na kambi hili, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Simama mwenyewe kwa kuwa ndiye Mungu, mamlaka yako ni umilele wote, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai. Umetukuka na wewe ndiye Mungu mkuu. Pokea heshima na utukufu, uwepo wako mahali hapa. Hawa ni vijana, Bwana, ni kizazi ambacho hakika haukumwacha Yoshua asijue juu habari ya vijana. Unamwambia aweke mawe 12 kwa maana ulipowavusha na mawe yale alipouliza ya nini, sema utakapouliza watoto wenu mtawaambia kwamba Bwana wa neema alituvusha hapa. Baba, katika jina la Yesu, na ni vijana hawa ambao hekima yako inahitajika, Mungu. Tumie kama chombo chako katika jina la Yesu. Weza na mamlaka yako, hakika lile ulilokusudia kwa vijana hawa muhimu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Na kambi hii ni wakfu kwako sasa na mpaka litakapomalizika, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Piga tena makofi mengi. Kambi hii ni wakfu kwa Bwana, na hiyo hivyo kwa jina la Yesu, na wote tuseme amen. Na niende moja kwa moja kwa sababu ya muda wangu. Somo letu ama somo ambalo nitaendelea nalo kulingana na ratiba yetu, kijana na uchumi. Kijana na uchumi. Kwa hiyo hapa tutakuwa tukizungumza habari ya kijana na uchumi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Na tunapozungumzia uchumi, lakini tunaona hili ni wazo la Mungu kumweka mwanadamu duniani. Wakati mwingine tafsiri zimekuwa tofauti, kwa maana watu wanafikiri kwamba pengine uchumi ni mali ya shetani, kuwa navyo ni mali ya shetani. Ngoja nianze kwa utangulizi kwa andiko hili katika kitabu cha Mwanzo 1:26, ili tunapoendelea kuzungumzia uchumi tufahamu tunazungumzia uchumi tukiwa hatuko nje ya kile Mungu alikuwa amekusudia. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa ndipo panapotokea kwa nini tujifunze kijana na uchumi? Kwa sababu hili ni wazo sahihi la Mungu. Mungu anamuumba mwanadamu ili awe mtawala, atawale kila kitu, atawale samaki kule baharini, atawale kila kitu, ndege wa angani. Ila sasa kwa sababu unless ya ufahamu au namna yote ile, kwa sababu adui hatamani kuona kizazi cha wanaomcha Bwana kinakaa salama, analeta shida mbalimbali. Lakini sisi wazo la Mungu kwetu anapomuumba hapa, tunaona uumbaji wake analenga mimi na wewe tuwe watawala. Mtawala anafanya maamuzi ya vitu vilivyoko kwenye himaya yake. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu zaidi kwenye semina hii ama kwenye kambi hili na somo hili mpaka tutakapokuwa tukimaliza, Mungu au ameponya ufahamu wetu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi. Jamani, haleluya, haleluya. Na Mungu amemkusudia kijana kuwa mtu wa maono, bidii, ubunifu, nafikiri tutazungumza sana hivi, na usimamizi mzuri wa rasilimali alizopewa. Katika kizazi hiki vijana wengi ni wasomi, lakini bado wanakabiliwa na changamoto za ajira, matumizi mabaya ya fedha, madeni na kutokuwa na mipango ya kifedha. Lakini tunaona Biblia inatuonyesha wazi, inatoa mwongozo wa jinsi kijana anavyoweza kumcha Mungu na wakati huo huo kujenga uchumi wake kwa njia halali na yenye baraka. Nirudie, Mungu amemkusudia kijana kuwa mtu wa maono, bidii, ubunifu na usimamizi mzuri na rasilimali alizopewa. Katika kizazi hiki vijana wengi ni wasomi kweli, lakini bado wanakabiliwa na changamoto za ajira, matumizi mabaya ya fedha, lakini madeni na kutokuwa na mipango ya kifedha. Lakini Biblia inatoa mwongozo, tutaendelea kuangalia wa jinsi kijana anavyoweza kumcha Mungu. Yaani umeokoka na unamcha Mungu, na wakati huo huo unajenga uchumi wako kwa njia iliyo ya halali. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa tutakapokuwa tukiendelea na somo hili, tutakuwa tukiangalia tutakuwa inatukusudia kuelewa nafasi ya kijana katika kujenga uchumi wake binafsi, familia yake, kanisa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tutakapokuwa tunaendelea, somo hili linakusudia kutupeleka kwenye kuona nafasi ya kijana katika uchumi na binafsi, lakini kwa familia, lakini kwa kanisa na taifa kwa ujumla wake. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa kuwa nakimbia, nataka nizungumze mambo mengi kidogo. Tuangalie maana sasa ya kijana. Tuna maana mbili pale. Tuangalie maana ya kijana, lakini mimi nitazungumza kwa maana ya kibiblia. Maana ya kijana, andika. Niombe mike. Asante. Maana ya kijana kibiblia kwa ufupi, kijana ni mtu mwenye nguvu. Jaribu kuweka msingi, fahamu kijana ni mtu mwenye nguvu. Unless awe mgonjwa, unaweza kawa kijana huna nguvu kwa sababu ya mgonjwa, lakini kama mzima ni mtu, kijana ni mtu mwenye nguvu, uwezo wa kufanya kazi, kujifunza, kuongoza na kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Kijana ni mtu mwenye nguvu, uwezo wa kufanya kazi, kujifunza, kuongoza na kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kijana ni mtu ambaye tunaamini kuwa ana nguvu ya uwezo wa kawaida. Mwili wa kijana una nguvu, bado hauna shida, anaweza kufanya chochote wakati wowote, lakini uwezo wake wa kufanya kazi hautafanana na mzee. Tutaangalia hizo hali zote Mungu akinipa nafasi. Lakini huyu kijana ana uwezo wa kujifunza kwa sababu mafaili bado hayajajaa, tutaangalia baadaye. Una uwezo wa kujifunza, na nafikiri hapa naona kwa wanafunzi wapo. Kama kuna kujifunza, endelea kujifunza kwa sababu huo ni nafasi. Pengine wakati mwingine tunajiuliza sisi ambao tayari muda ulishapita, unajiuliza kuhusiana na kama hata ningetamani kujifunza. Kwa kweli nitajifunza, si kama wewe, kwa sababu tayari hapa kuna mipango, unaona kuna mambo ya kuzunguka, tutaangalia baadaye. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu kitakachotuongoza hasa Mhubiri 12, Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Hapo ndipo nitapoanzia hasa somo langu. Biblia inasema, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Mhubiri 12, Mhubiri 12.
Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haujakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo. Bwana alibariki neno lake. Kwa jina la Yesu wote tuseme amen. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Na ninapokuwa nafundisha somo hili huwa nataka nikutazamishe kwamba mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Mwambie wewe kama ni mwanamume, mwambie wewe ni kababu ka baadaye. Kama ni mwanamke, mwambie wewe ni kabibi ka baadaye. Mwangalie, mwambie utatoka mapengo, yani utakuwa unatisha kweli kweli. Utakuwa huna meno, yani utakuwa huna meno, yani. Alafu hata kutembea, hata kama ulikuwa na style fulani ambayo uliizalisha, unajua unaweza ukakuta mtu hasa ulipokuwa kule kijijini, mtu anaweza akatoka kijijini akaja mjini. Akija mjini unakuta akirudi hata style ya kutembea imefanyaje? Imebadilika, kwa sababu ana uwezo wowote wa kuigiza aina ya kutembea. Lakini hapa maandiko yanasema kuna siku zinakuja, hayo unayotaka kufanya hutaweza kufaulu kuyafanya. Kwa hiyo nini nataka kuzungumza? Kwamba ujana ni kipindi muhimu cha kujenga msingi wa maisha na mafanikio ya baadaye. Hivi sasa wewe upo, yani kama unaona kuna mzee fulani kule kijijini kwako, kule nyumbani kwako, aina ya maisha anayoishi inategemea wakati wa ujana wake. Yaani kama kuna mzee unamtamani kule kijijini kwako, kwenye mtaa wako, unatamani ungekuwa kama yeye, unatamani uje uwe kama yeye, yale unayoyaona inategemea wakati wa ujana wake. Na inawezekana unaweza ukafahamu hata wazazi wetu inategemea, yani kila mtu aliyoishi pale mtaani, kama ulikuwa kule mtaani, kuna mtu anaweza akapata shida hata kumuonyesha baba yake mzazi. Kwa nini? Kwa sababu ya maisha aliyoishi mzazi akiwa bado kijana. Na wengine ni kwa sababu ya mazingira mbalimbali ambayo walikuwa hawana budi kuwa vile walivyo. Lakini wengine ni kwa sababu ya kukosa fundisho kama hili kwamba kuna siku mbele mbaya zinakuja. Sasa unaweza ukafanya chochote kikakubali kwa sababu ya umri ulionao, na ukafikiri kuna muda bado upo, lakini nataka nikwambie mwanangu unayenisikiliza kwamba kuna siku zinakuja, zinazokuja zile mbaya ambazo nilisoma pale, hizo siku zinaweza unaweza wewe leo ukazisababisha zisiwe mbaya kwenye maisha yako, na unaweza kusababisha zikawa mbaya kama ambavyo Biblia inasema. Sasa maombi yangu kwamba tunapoendelea kujifunza, kitokee kizazi hiki cha wanaomcha Bwana. Wewe unanisikiliza, kama Mungu amekupa nafasi utakapokuwa ukiangalia, kama unasoma basi usome sana, ili kule mbele Bwana wa neema atokee kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kama unafanya kazi, basi utafanya kazi ukifahamu kwamba mbele yako wewe ni kababu ka baadaye au kabibi ka baadaye. Sawa eh? Sio rahisi sana kuelewa kesho, kwa sababu unaona kuna miaka mingi mbele pale inakuja, lakini ufahamu tu kabisa kuna wakati utatoka mapengo. Mimi nilikuwa naamkia kila mtu kwa umri wangu, na nilipokuwa kule shule nilikuwa mdogo kuliko wengine tangu nimeanza darasa la kwanza. Kule kwetu kulikuwa kuna nasari, walinipeleka kama mwanafunzi ambaye atarudia, kwa aende acheze na wanafunzi wa darasa la kwanza, aendelee kujifunza kama mwanafunzi wa darasa la kwanza, lakini wengine watakapokuwa wanaenda darasa la pili, mimi nirejee niendelee kusubiri ule umri utakaokuwa umekaribia. Kwa hiyo nilisoma darasa nikiwa mdogo wa mwisho, lakini tulipofanya mtihani kuelekea darasa la pili, ilionekana hata wale wakubwa sana wale nimewazidi hivi. Kwa hiyo mwalimu mkuu akaamua hivi kwamba tunawarudisha wapi? Tunamrudisha hivi, tumrudishe huyu ambaye yuko mbele ya wengine au tuwarudishe walio nyuma ya wengine. Nikapata neema kwa miaka ile ya 90 nimemaliza nikiwa na miaka kama wanaomaliza sasa hivi, nikiwa na miaka 12 darasa la saba nilikuwa nimemaliza. Form 1 naanza nikiwa na miaka 13. Kwa hiyo nimemaliza nikiwa mdogo. Sasa hivi ni kawaida, lakini zama zile ilikuwa ni kitu cha kushangaza kabisa.
Sasa mimi nataka kuzungumza kwamba nilikuwa sasa naamkia shikamo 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 shikamo. Sasa hivi zote zimegeuka shikamoo ndo napata mimi. Yaani ukifika mahali na pwani, nilipoingia pwani nashangaa hata wamama hapo unaona hata huyu mbona nini ananiamkia jamani? Hivi imekuwaje? Unagundua tu hautazikataa, muda ndio umefanya nini? Umesogea. Kwa hiyo nirudie kwamba hata kama unahisi ni kijana sana, una umri mdogo kuliko wengine, kuna siku utaamkiwa. Hiyo ya kuamkiwa, afadhali sasa uamkiwe wakati mambo yamekaa sawa sawa kuliko unaamkiwa, kwa sababu shikamoo huwa ni majukumu, sawa. Kianza shikamoo nyingi, ujue na majukumu yamefanya nini? Yameanza. Umeanza kuulizwa ada, si ndio? Umeanza kuulizwa sijui kuna msiba wapi. Sasa hivi inawezekana hata misiba wanakuambia baada ya siku ya tatu, wanajua huyu nani naye. Umri bado unazungumza. Kwa hiyo ni lazima tufahamu na kuwa tuna wakati wa kutengeneza. Lakini maana ya uchumi katika mtazamo wa kibiblia, maana ya uchumi sasa tuzungumze, tuitafsiri nayo, tafsiri kidogo uchumi. Uchumi ni usimamizi wa rasilimali fedha. Uchumi ni usimamizi wa rasilimali fedha, muda. Maana najua mnaandika. Uchumi ni usimamizi wa rasilimali fedha, muda, vipawa na mali ambazo Mungu amempa mwanadamu, na mali ambazo Mungu amempa mwanadamu ili zitumike kwa hekima kwa ajili ya maendeleo na utukufu wake. Tunazungumza niko hatuzungumzi uchumi kwa maana ya tafsiri za kidunia, lakini nataka nizungumze kwa sababu mtazamo ni nilioko nao hapa. Tunajenga kanisa kwa mtazamo wa kibiblia. Hizo tafsiri zingine ukizisoma kwenye Oxford Dictionary utazipata, lakini uchumi ni usimamizi wa rasilimali fedha, muda, vipawa. Kuna watu muda hawajali, lakini vile vipawa ambavyo Mungu amekupa na mali ambazo Mungu amempa mwanadamu ili zitumike kwa hekima kwa ajili ya maendeleo na utukufu wake. Kwa uchumi tunapojadili, tunajadili ni usimamizi. Mtu awe msimamizi mzuri sasa wa fedha, muda wake anaotumia, na vipawa ambavyo Mungu amekupa, namna ambavyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu na mali ambazo Mungu amekupa wewe, ili uzitumie kwa hekima kwa ajili ya maendeleo na utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo 25:14-30. Mathayo 25:14-30. Utasoma hapo unagundua kuna mgawanyo wa talanta. Tunaona Mungu anatarajia watu wake wamtumikie Mungu vizuri kwa kile walichopewa na kukiongoza, kwamba kila mtu hapa hatutafanana. Na ndio maana unaweza kushangaa huyu ni tajiri, lakini unakuta yaliyosababisha awe tajiri sio kama yule mwingine, si ndio? Unapomuona tajiri Bakhresa sio atakavyokuwa tajiri alivyokuwa Mengi, alikuwa kuna vitu ameelekeza navyo, si ndio? Tuko hapa na wale walio karibu na hapa tunaona akina Mtembe wanafanya vitu fulani, akaona mashule na nini na kadhalika. Kwa hiyo talanta ambazo Mungu amekupa, tunaona kwenye hiyo Mathayo anazungumzia juu ya wengine aliwapa 1, 2, 3. Kwa Mungu anadai kulingana na vile alivyokupa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini kwa nini tujifunze sasa somo hili ili tunapoendelea ufahamu kwa nini tunaendelea kujifunza? Jambo la kwanza, kuna siku mbaya mbele zinakuja. Ziko siku mbaya mbele zinakuja. Kwa nini tujifunze? Kwa uwe makini, kwa nini unajifunza? Ziko siku mbaya hatari sana zinakuja mbele, ambazo ukicheza sasa hivi kwa kweli utakuwa na shida kubwa. Ziko siku mbaya. Lakini jambo la pili, kwa nini tujifunze? Ukiwa kijana ndio wakati sahihi wa kuamua namna ya kukabiliana na siku hizo mbaya. Ukiwa kijana ndio wakati sahihi wa kuamua namna ya kukabiliana na siku hizo mbaya. Kwa hiyo hatuziangalii kama mateso, tunaziangalia ni lazima mtazamo ubadilike.
Usiangalie kuwa kwenye umri wako umepewa nafasi ya kukabiliana na hizo siku chakavu ambazo Biblia pale inazizungumza, ambazo utasema sina uwezo wa kufanya hiki. Utakuwa na visingizio vingi, utakuwa nazungumza mara zote. Sasa hivi ukiambiwa ruka, unaruka, ruka, unaruka, lakini kuna wakati utatamani kuruka hivi, ukiruka ukirudi umerudi jumla. Yaani uwezo tena wa kuwa na panda tu kunyanyuka hivi, labda mtu aje akurushe, yaani ile kuruka tu hivi bado ni kibarua. Kwa hiyo kuna siku zile ambazo ujana ulionao Mungu amekuamini utengeneze mazingira ya kukabiliana. Lakini jambo la tatu, ili mwisho wa maisha yako uwe mwisho wa baraka, usije ukalaani kizazi chako. Kwa nini tujifunze kijana na uchumi? Kwani kuna siku ambazo hizo ambazo zinakuja, ili mwisho wa hizo siku usije ukawa mwisho wa hovyo, ili mwisho wa maisha yako uwe mwisho wa baraka, usije ukalaani kizazi chako. Kama mwisho ukawa wa hovyo, basi ujue tutegemee tu kwamba utalaani kizazi chako. Na kuna watu ambao waliwahi kukopi maisha ya wazazi wao, wakasema sisi kwetu bwana, yani hata baskeli hajawahi kununuliwa. Si umenipata? Mtoto ametoka amelaanika na aina ya maisha ya baba. Sasa nazungumza na mababu, nazungumza na mababa wa baadaye ambao wataacha kizazi kingine. Sisi hapa ni kizazi chetu. Kwa Mungu atupe neema tu ya kwamba tuwaachie kizazi hiki, tusiwalaani hao watoto. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini pia nikutazamishe tu kwamba hizo siku mbaya, kabla hatujaendelea na somo lenyewe, nikutazamishe hizo siku mbaya kwanza, nikutazamishe ili uwe makini kuandika, uwe makini kuweka kwenye kichwa chako. Nikutazamishe hizo siku mbaya ambazo utaziona kuanzia miaka 41 mpaka 60. Wale tuliokuwa nao nilipokuwa nazungumza hizi, nilizungumzia sasa zirudia, lakini nitakuangalia hizo siku mbaya kuanzia miaka 41 mpaka 60. Hiyo itachanganywa na kuanzia miaka 61 mpaka kifo. Sasa hizi siku mbaya miaka 41 mpaka 60, hawa ni ambao wanaweza wanaanza kuangalia, wanaangalia namna walivyokosea kule nyuma. Sasa 41 ni mtu mzima, huo ni mtu mzima mpaka 60. Hao ndio akina sisi. Hawa watu kipindi hiki familia zinawategemea. Angalia hizo siku mbaya, familia zinawategemea. Hizo siku mbaya zinaanzia 41 na kuendelea, kwamba wakati huu familia inaanza kukutegemea. Sasa hivi unaweza kukuta kule kijijini mambo yanaendelea mbalimbali, hata hawana taarifa na wewe, lakini kuna kipindi itakulazimisha, kama sio zile za nje za kwako, maana hii miaka inawezekana kabisa una watoto, na wale ambao kama ni mabinti waliolewa mapema, sasa hapa wanaanza kukaribia kuwa na wajukuu, na wengine wana wajukuu tayari. Kipindi hiki ambacho ni familia zinawategemea. Kwa hiyo ni vipindi ambavyo kama ulicheza ukiwa kijana, hapa tabu ndio zinaanza. Kwa hiyo siku mbaya ni mambo ambayo sasa unaweza ukafahamu wewe mwenyewe hivi sasa hivi kama ni mwanafunzi, namna ambavyo wazazi wanahaha kwa ajili ya kupata ada yako, kwa ajili ya kupata nini wangefanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni kipindi ambacho familia zinaanza kukutegemea. Kwa hiyo hapa kama haukutengeneza mazingira ukiwa kijana tangu miaka 18 mpaka miaka 40, haukuweka msingi mzuri, kwa sababu hapo ndo msingi kwenye ujana, basi familia zitakwako kutakuwa shida, maana kipindi hiki kinakuwa cha ajabu sana. Lakini kipindi hiki unakuwa nguzo kwa wazazi kama wapo na watoto na wajukuu. Hicho kipindi unakuwa nguzo. Hizi zote ni siku mbaya ikiwa haukuandaa mazingira yako vizuri. Sasa hapa ni vipindi ambavyo kama hata haukujenga nyumba, kama ndo, hebu jiulize kwenye kipindi hiki sasa haujajenga nyumba, hauna mazingira yaliyokaa sawa sawa. Tuangalia kule nyuma unapoongea habari ya uwekezaji, la kama muda utakuwa umeturuhusu. Na ni vipindi ambavyo sasa, hebu angalia, huyu baba amefika miaka 41, nyumba hana, Na amepanga. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Yaani wewe baba na wajukuu na watoto wako mnapangiwa zamu kwenye nyumba ya mtu mwingine. Angalia mateso yanayoendelea. Hapo ndipo unashangaa hasira, na wengine sasa ndio wanaanza kutafuta kijiji chao kiko wapi. Mimi namuomba Mungu wa neema ambaye amekuokoa ukiwa bado kijana na una nguvu sasa hivi, hakikisha unapoendelea kujifunza ikusaidie kuwa mzee mmoja hivi ambaye atakuwa sababu ya baraka kwa ajili ya watoto wake, baraka kwa kanisa, baraka kwa nchi yake ya Tanzania. Namuomba Mungu wa neema kama mchungaji kuwa uwe mtu ambaye hautakuwa changamoto kwenye kipindi hiki kigumu cha miaka hii 41 mpaka pale 60. Lakini umri huu ni watu ambao kama ni kompyuta mafaili yameshajaa. Yaani kama ni kompyuta ama simu, mwahi kukutana na simu iliyojaa mafaili, si ndio? Hali zinavyokuwa, hata kama unataka kudownload kitu, si unaona inafanyaje? Ina load sana, inazunguka hivi, yani hali mbaya, hali mbaya, faili limeshafanya lime collapse. Sasa na hawa jamaa wana, yani sisi hivi, sawa, umri huu kwa sababu mafaili yamejaa, yako mengi, yako mengi. Yani umepokea taarifa kuna msiba wewe, umepokea ada za shule wewe, umepokea sijui mtoto shule amefanyaje, umepokea sijui unajua kule kijijini mnahitaji muwe na kikao fulani, si unajua mazingira yamekaa namna hii na mazingira mbalimbali. Sasa watu hao wanauliza sana, ukisikia leo tarehe ngapi, na mimi nikikuuliza tarehe ngapi usishangae, huu umri ndio utakuwa unauliza sana tarehe kukamatika kichwani kazi. Kwa nini mambo yamekuwa mengi? Hizi ni siku mbaya. Kama ukuziweka vizuri huku ukiwa kwenye huo umri wako, haisemi ni siku mbaya kabisa. Sasa huu umri wa kuanzia 41 mpaka 60 ni kama mti mkubwa ambao umelemewa. Yaani kama mti mkubwa ambao umelemewa. Uliwahi kuona miembe iliyozaa sana? Wangapi leo kushuhudia mwembe uliozaa sana? Ule mwembe ukizaa sana, tunaona matawi yanashuka Yanashuka hivi, yani hauna, yani kwamba kabla ya hujazaa ulikuwa unaona matawi hapo juu hivi. Lakini ukizaa sana unashusha yale matawi yake. Kwa hiyo umri huu ni hatari kwa sababu mambo yamekuwa mengi sana. Hizi ni siku mbaya ambazo kimsingi tunatakiwa kufahamu sisi tunaenda huko, na kama ukienda huko maana yake hautakuwa na yani kitakachotokea utakuwa unateseka kwa sababu kuna mambo yanakubidi uyafanye, lakini uwezo wa kuyafanya hayapo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye umri ule ambao ulitakiwa upambane, umefanya, umecheza, haujaweza kufanya vile ambavyo inatakiwa. Lakini tunaona na hawa jamaa siku zao zinaisha haraka sana, na ndio maana ni kipindi cha mazingira magumu, hasa wa baba, hasa wanaume. Kwenye vipindi hivi ni vipindi ambavyo wanakutana na vitu vingi sana, baada ya kuona wengine na sasa wanajiona ngoja akimbie hata familia, kwa sababu kila akidaiwa chai asubuhi haipo, chakula cha mchana hakuna, anatamani aone anapeleka watoto ada, anapita mtaani kama mtu fulani. Ni watu ambao unajikuta wakati mwingine hata kama alikuwa sio wahovyo, anaanza kuwa hovyo kwa sababu kila anacho, maana ni mtu wa kulaumiwa sasa, kwa sababu tayari ni mzazi, hana uwezo wa kuweza kukimbia yale ambayo anayapitia. Lakini kule miaka 60 mpaka 61 mpaka kifo, hawa watu kipindi hiki ni tegemezi, nao wanarudi kama wale wa kuanzia mwaka 1 mpaka 17. Wao ni tegemezi, wao ni tegemezi. Sasa kipindi hiki hawa watu ukikosea kujipanga kwenye hichi kipindi hapa, unakuwa mzigo kwa jamii, unakuwa mzigo kwa serikali. Kama ukikosea kwenye umri wako, ulitakiwa usome, unacheza, unafikiri kama shule ya mwalimu, unafikiri kama shule ni ya mzazi. Unajua wakati tuko kule shule mwalimu anatangaza kuanzia leo hamtakuja shule wiki 3. Utasikia kwa nini? Kwa sababu huyu mtu anajua shule ni ya nani? Ni ya mwalimu Anajua hii shule ni ya nani? Ni ya mzazi. Lakini kama ungekuwa umejaribisha ukaja kwetu kwenye umri huu, alafu karudi darasani, ungejua kwamba natakiwa kusoma kwa bidii sana ili zile siku zitakapokuja kule. Mwingine anasema kwani mbona hata ukisoma kazi hamna? Narudia tena, aliyesoma kasoma. Yaani aliyesoma amesoma. Huyo aliyesoma kasoma huyo. Yaani kile ni jambo la kwanza sana. Shule soma sana, haijalishi mazingira unaona hivi ya namna hii. Hausomi ili umfurahishe yule uajiriwe, ili no, unasoma ili upate ufahamu wa kuchanganua mambo kwenye siku zinazofanya nini, zinazofuata. Siku zinazofuata kama hauna elimu, narudia tena, yaani maisha ni magumu, sio kawaida. Nafikiri hata sasa umeanza kuangalia mambo yameanza kuwa ni teknolojia imeanza sasa. Kama uwezi hivi sasa hivi siku zinazofuata kutakuwa na dole gumba kweli kwenye uwezi kusaini. Lakini kuna eneo unashangaa pameandikwa usipite hapa kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza, wewe unapita. Unaambiwa hapa ukiingia hapa utakufa, na wewe unaingia unakufa. Kwa sababu nini? Hapa hapajakaa sawa sawa. Sasa kizazi hiki hakikisheni kuwa kwenye vipindi vya uzee kuna shida kubwa. Ni kipindi ambacho maisha haya yanakuwa changamoto mno, mahitaji yanaongezeka, lakini uwezo wa kufanya kama wewe kazi hivi sasa hivi unaweza ukawaza, ngoja niende South Africa, ngoja niende Marekani, ngoja niende mahali fulani. Huwezi ukanishawishi haraka haraka mimi na majukumu nilionayo ukaniambia kuna South Africa, sijui niende sijui Msumbiji, sijui niende wapi. Yaani hivi unaona hili linakusukuma, hili linakusukuma. Inabidi tu uendelee kuteseka na mazingira hayo hayo kama yamekaa ovyo ovyo. Kwa hiyo Mungu wa neema amekupa wakati huu wa kujifunza somo hili ili uweze kujiweka sawa sawa, uweze kujiweka sawa sawa. Na somo hili gumu sana kwa mtu ambaye ameshazidi miaka 41 kuelekea. Kwa nini sasa? Wala hapa sasa sio shida, lakini ninapofundisha kule kanisani inanipa shida kuwaomba radhi watu wa Mungu wale ambao sasa tayari ana miaka 50, ana miaka 60, ana miaka na kuendelea. Yaani ni kama masimango. Na wewe leo ukicheza, baadaye utakapofundishwa itakuwa kama masimango. Kwa nini? Kwa sababu ulicheza wakati huu ambao ukiwa bado una nguvu. Na sasa hivi ukikataa kwenye huu ujana sasa, ukikataa kutesa akili yako na nguvu zako ukiwa kijana, utatesa mwili wako uzeeni tena kwa aibu kubwa. Narudia tena. Hivi sasa hivi ukiwa kijana, ukikataa kutesa akili yako sasa hivi na nguvu zako, maana si wote tutatumia nguvu kwenye kupata uchumi, mwingine atatumia nguvu, mwingine atatumia akili. Ni dunia tunayoiendea sasa, tulionayo sasa hivi. Si tu kila mtu anayeweza kutumia maguvu mengi ndo ana no. Uwe na uwezo, kama una uwezo wa kutumia akili kwa maana ya kujipatia kipato, hakikisha tesa sana akili yako sasa hivi na tesa sana nguvu zako sasa hivi ukiwa kijana. Lakini ukikataa kutesa akili yako na mwili wako, utatesa mwili wako uzeeni tena kwa aibu. Nimesema nilipoanza, wewe ni kababu ka baadaye kama ni kaka, wewe ni kabibi ka baadaye kama ni mdada. Kwa nini? Kwa sababu kule mbele tunakokwenda wote hapakwepeki. Kwa hakikisha sasa unatesa akili yako isivyo kawaida. Hakikisha sasa unatesa nguvu zako isivyo kawaida kwa ajili ya kesho yako ambayo inakuja, ambayo haipingiki inakuja. Wangapi mwaka huu wamemaliza? Nafikiri wote mpaka sasa, nafikiri wote tumeingia mwaka mwingine, si ndio? Na unasherehekea kabisa, unatafuta na keki, si ndio? Mimi mwaka ndio nimemaliza mwaka. Yaani hivyo ndio unaelekea siku zilizo mbaya. Na keki unakata hivi. Mimi nafikiri hizo ni anasa tu, hizo zinaendelea, lakini kuna siku mbaya zinakuja. Yaani sasa hivi kama kuna mtu anaona mwaka unaisha, aone kuna lipi jipya amelifanya kwa ajili ya kesho. Si tu kufurahia eti nimefika, nimeongezeka mwaka. Nimeongezeka mwaka, kuna nini umekifanya? Labda pengine ungesema ninamshukuru Mungu kwa kuwa mwaka huu ulipofika, ninamshukuru Mungu nimejihakikishia kuwa sitakuwa kabibi kahovyo baadaye, sitakuwa kababu kahovyo baadaye. Na Mungu wa neema atendaye makubwa anakuwa baraka yako. Na hivi nataka nizungumze watu wa Mungu. Sisi tuliookolewa, utaangalia napoendelea.
Sisi ni zaidi ya mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu wale ambao hawajaokoka kule wana uwezo wa kupambana sana, lakini kwa sababu hawajaokoka adui anavuruga sana. Tutaangalia na sisi kukaa kwenye ile himaya baada ya tuendelea kufanya shughuli za kutuandaa kesho yetu. Na kwa sababu sasa sisi tumeokoka, maana yake tunafundishwa namna ya kukaa salama. Ulinzi wa kiungu uko pamoja na sisi, na kama ulinzi wa kimungu uko pamoja na sisi, maana yake tukikaa sawa sawa, unapojifunza somo hili na mambo tutakayokufundisha, maana yake fahamu ya kwamba maisha yako yatakuwa salama isiyo kawaida. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa jambo la kwanza tunazungumza juu ya uchumi wa kijana ama kijana na uchumi. Jambo la kwanza ambalo litatengeneza mazingira salama ya kesho, yaani ili uziepuke siku zilizo mbaya. Hapo ndio naanza kijana na kumtolea Mungu. Hili ni jambo msingi kabisa. Tuliposoma andiko letu kule, linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Msingi hapa kama ambavyo imeandikwa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Vijana wengi wamefahamu kwamba swala la utajiri, swala la uchumi wetu unajengwa kwenye ufalme usioonekana, yani ufalme usioonekana. Uchumi unaanza kujadiliwa unapoanza kutengeneza msingi wa mambo kwenda. Lakini kwenye kitabu hiki anasema bali utafuteni, Mathayo 6:33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo kila kitu kinaanza kwenye ufalme kabla hakijaonekana kwenye macho ya nyama. Kila kitu ambacho naweza kukiona leo, na ndio maana hapa ufalme kwanza, ili tujenge kesho yetu salama. Lakini Zaburi ile ya 119 mstari ule wa 9 anazungumza juu ya mtu anayesafisha, kijana anayesafisha njia yake. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo wewe una njia, sio fundisho langu njia, lakini kuna mahali unakwenda kule ambako tunaona tunatahadharishwa kuwa kuna siku mbaya. Tunatakiwa tuujenge uchumi wetu leo ili kesho yetu iwe ya baraka, isiwe kesho ya laana. Kwa hakikisha kijana, kwa habari ya kumtolea Mungu ni msingi wa kwanza. Hasa nitazungumzia jambo moja na kimbia. Malaki sura ya 3:10, Malaki sura ya 3:10 anaonyesha kuwa kumbe uchumi sio ajenda ya kupambana sana. Aha, ni kweli tutapambana sana kujifunza, lakini Mungu ndiye mratibu wa uchumi wetu. Mungu akikuacha kwenye uchumi wako, maana yake haya yote utakayoendelea nayo ni kama unamwaga kwenye mahali ambapo hapahitajiki kuwepo. Kwa hiyo uchumi wetu unajengwa kwenye, anaonyesha pale Malaki 8 amepata, unaweza kusoma hapo haraka. Malaki 3:10. Kama mpate unaweza kusoma, wewe soma mwenyewe. Sababu natumia mic. Malaki 3:10. Nianze pale chini kidogo, mstari wa 7. Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, tukurudie kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. 10 Sasa leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa hiyo tunapozungumzia kijana na uchumi, Ni lazima msingi wa uchumi wetu ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukamjadili kijana atakayekuwa salama mbele nje ya kuwa na Mungu wake sawasawa leo. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe, na hapa nizungumzie, sitazungumzia zile sadaka zingine zote. Zaka kamili, ninapozungumza zaka kamili, ameshatoa maelekezo. Na kwenye zaka kamili anasema ni takatifu kwa Bwana. Amesema 10% mwanadamu ni za Mungu, sio zako. Anakupa wewe 100%, lakini anataka 10% umpe nani? Umpe Mungu. Sasa hii hawa watu nao walikuwa kama sisi. Wao walifika mahali wakasema kumtumikia Mungu hakuna nini? Wakasema kumtumikia Mungu hakuna faida. Wakifikiri tatizo ni la nani? Ni la Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanapanda vingi, wanavuna vichache, wanafika wanapata mishahara, wanaingiza kwenye mifuko iliyotoboka. Wakahisi na wakatamani kuwa wapagani, yani wakawatamani wale wa nje, namna ambavyo wanaishi maisha mazuri, namna ambavyo ni kama mambo yamefanikiwa, namna ambavyo vitu vinaenda kule nje, wakatamani hivyo, wakifikiri wao kuna shida. Ndipo anawaambia kwenye mstari wa 7, tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo. Kwa tunapoacha kijana kiacha maagizo ya kimungu, huu ndio msingi. Na hapa nataka nizungumze juu ya siri. Na hapa kwenye zaka kamili, wanangu, ni siri. Kama ufalme wa Mungu, kama ufalme wa Mungu una siri ya utajiri, ni kulipa zaka kamili, kwa sababu hii hata mtoto, hata mtu yoyote, maadamu yuko kwenye dunia, ana uwezo wa kulipa zaka kamili. Na hii iwe siri kwenye maisha ya wewe kijana. Nataka nijenge msingi hapa napoendelea na mambo mengine, kwamba kama tukashindwa hapa, narudia tena, anasema mtu anayeiba zaka kamili, maana yake anasema amelaaniwa. Hakuna chochote kinachoweza kukaa. Hata wale walioko duniani wameambiwa mzazi akikulaani mambo hayafanyi nini? Mtu anapilika, anaamka saa 10 analala saa 6, anaamka saa 10 analala saa 6, lakini anafukuzwa kodi ya nyumba. Sasa unajiuliza, ulipokuwa unaamka saa 10 unalala saa 6, si ni pilika hizo? Alafu kinachopelekea wewe huyu mtu saa 10 saa 6 unalala hizo saa 6 za usiku, lakini baadaye anafukuzwa nini? Anafukuzwa kodi. Kwa hiyo ajenda ya utajiri wetu, ya maisha yetu, ya uchumi wote wowote. Sasa hapa ngoja nizungumze wazi kwamba uchumi wowote, uwe wa sisi tuliookoka, uwe wa wale ambao hawajaokoka, kuna siri kwenye huo uchumi. Tunaelewana vizuri hapa eh? Tunaelewana kwamba wale ambao hawajaokoka wana siri ya utajiri wao. Muulize jirani yako, siri ya utajiri wako unayo? Maana wale wanairizi, wanatunguli, wamezifunga. Wengine wamepewa wavunje nazi, wengine waliambiwa huwa mtoto, wengine waliambiwa hakikisha haya ya kila unapoingia ndani ingilia mguu wa kushoto. Wengine wanahisi masharti ya kuingilia mguu wa kushoto tu, mimi si nitakuwa na nikifika mlangoni naingilia mguu wa kushoto. Sasa mimi nakuuliza, wangapi waliwahi kuingia ndani amekaa mpaka ajui step alizozitumia mpaka amekaa ametumia step gani? Maana umetoka kule umevurugwa. Sasa kama umevurugwa kule nje unaingia mlangoni utajua mguu wa kushoto mguu wa kulia. Na sasa siri za shetani, sasa ukishakiuka hiyo siri, sharti ni moja tu, maana yake biashara imefanyaje? Imeisha. Zile siri zinaambatana na ajenda ni moja tu, ukikosea, ukikiuka, wewe ndio unawajibika. Na adui kwa sababu kazi yake ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Wamepewa vijana wengi masharti nje ya Mungu, na kilichotokea siku zao za kuishi zimefupishwa. Kwa nini? Kwa sababu walikataa kuishi kwenye kanuni ya kimungu na wakakubali kuishi kwenye kanuni za kipepo kule, maana nako kuna siri. Wakaishi maisha na siku zao ni kweli wakapata vitu vinavyoonekana, lakini siku zao zikafupishwa. Atukuzwe Mungu. Tajiri ambao Mungu anatupa kama kijana unayenisikiliza, anakupa utajiri unaodumu ambao hauna majuto ndani yake. Namuomba Mungu wa neema, kijana unayenisikiliza, Mungu akusaidie kuzingatia siri hii. Kwa hiyo zaka usifanye mchezo. Wengi wanachukulia kawaida tu, anajilipia anavyojisikia. No, lazima na mtu ambaye anajua siri yuko makini kuelewa. Usijidai hujaelewa.
Na hapa anachodai sio tu zaka, anataka zaka kamili. Kwa siri ya utajiri wako ni zaka kamili, kwani ni sadaka ya ulinzi kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili, ili uchomoke, ili maisha yako yawe salama. Na hivi si Mungu anadai kwamba hana, anavyo vya kutosha. Na kwa sababu anavyo vya kutosha, anataka uonyeshe utii wa kumheshimu yeye ili akupe vingine. Naweka mfano pale nilikuwa nazungumza pale kanisani, yuko Brian mwanangu, yeye anasoma pale Bright Age. Akatoka shule akahesabu zile fedha nilizompa tangu Jumatatu, akaona zaka yake ni shilingi ngapi? 1000. Akaambia baba, kwa kishindo kweli, baba njoo njoo. Ambia zaka yangu 1000. Sasa nikaingia chumbani, alipoona natoka naenda kanisani akazunguka hivi. Alipozunguka ananiambia baba, nataka hela kwenda kunyoa. Sasa unajiuliza hela ya kunyoa bei gani? Yeye amenipa bei gani? Tunaona kinachotokea. Ule ni mfano salama, kwani tunapompa tunazunguka tena tunamwambia Mungu wa neema tena jambo jipya. Kwa hiyo tunamwambia Mungu utupe tena. Kwa unapoonyesha utii, nilijisikia furaha, ila kwa sababu nilikuwa na hela nyingine kubwa na ile ya kwake, nikamwambia hawa twende twende, ili nisije nikampa hela aliyonipa, na nikajisikia furaha kwamba huyu mtoto anatambua kwamba aha, kumbe swala la maisha yake sio baba. Maisha yetu sisi sio baba zenu, umri wenu ni mdogo sana, sio baba zenu wala mama zenu. Anza kujenga mazingira sasa ukiwa kijana ya kulipa zaka kamili, na iwe siri. Hivi nimeamua, nimeanzisha kabisa group ya faili la kuandika kile ambacho Mungu amenipa, yani kile ambacho Mungu, namshukuru Mungu wa neema kwamba Mungu aliposema na mimi nilikataa kulipa zaka kwa maana ya 10%. Nikamwambia Mungu kwa sababu kuna vitu mbalimbali nitalipa zaidi. Sasa nimetafuta na faili liko hapa linaitwa zaka kamili. Kwa kila hata ukinipa soda yako mimi naandika Mungu umenipa soda, zaka ya soda yangu ni hii. Yaani wewe umenipa, naandika pale. Kwa ninapofika mahali nataka kwenda kupeleka zaka yangu, napiga mahesabu kwamba asilimia nilizosema ni hizi, na naandika pale, napiga mahesabu kama ni shilingi 1000, kwa hiyo nasema ya Mungu, na nimeandika hivyo hivyo, ya Mungu tarehe fulani, mwezi fulani, Mungu umenipa kiasi fulani, ya Mungu ni hii. Kwa nini? Ni siri. Yaani kutoka hatua hizi ni lazima kuwe na siri, na siri ya ufalme, falme zozote, hakuna ufalme wowote ambao hautaki sadaka. Na hawa watu wamefika mahali wamekopi kwa Mungu. Nini kinatokea? Unakuta mtu tena, sisi Mungu anadai vitu ameshatupa tayari, si ndio? Anasema 10%, amesema milioni, si akasema 10%? Maana yake kama amekupa 1000, kwa hiyo hakuna mtu anayeshindwa kulipa zaka. Sisi wote tuna uwezo wa kulipa zaka. Kwa nini? Kamili. Kwa hiyo hii unapoiona kama siri inakusaidia, unaihangaika, unahangaika nayo kwamba mimi leo, usichukulie kawaida. Unajua kuna watu anafika mahali, nakumbuka kwa wakati nikiwa mshirika kule, hii ya kuandika sijaanza jana wala juzi, nilikuwa naandika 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 naandika, nafika naenda Jumapili kwenda kuipeleka zaka yangu, nagundua ninatakiwa kupeleka 90,000 labda na 5 au 99, lakini pale ndani nina 100,000 tu. Sasa kama sikuandika, maana yake kama sikunoti, sikuandika ile nilipokuwa na note kuhusiana na kile Mungu alichonipa, maana yake naweza nikamkisia Mungu tu, kwani hata nikimpelekea 50,000 si tayari nimelipa? Kwani wazee wa kanisa wanafahamu mimi Mungu alinipa nini? Tukio hili ni siri ya wewe na nani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Mimi kwenye hapa nimejipanga kuwa tajiri kuliko wote wasiolipa zaka kamili. Yaani kwa ukweli kama ulipi zaka kamili tutashangaana. Kwa nini? Kwa sababu nimeshafika mahali nikaelewa kwamba aha, kumbe hakuna kutajirishwa, lazima ufalme kwanza kule ufanye nini? Ujisikie furaha. Kwa hiyo kama wale wengine wana ili aweze kuwa tajiri, nilikuwa na kule Mbeya kule kulikuwa na watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Yule mganga wa kienyeji alikuwa Wakongo wale, ana lijogoo fulani hivi likubwa. Sasa lile lijogoo anaambia likila mahindi 5 wewe ndio utaishi miaka mingapi? Likila mahindi 10 wewe utaishi miaka mingapi?
Kwa hiyo anapewa yale masharti ya kuishi, kwa hiyo anayazingatia hayo. Lakini kuna watu waliambiwa mlale chini ya nini? Ya uvungu. Kuna watu usilale kwenye kitanda. Kuna watu wamepewa masharti, na kuna wengine wameambiwa walangwe mpaka na majoka usiku kucha. Yaani joka linakuja, si ndio? Masharti wamepewa, na akiendelea kuvumilia. Maana mimi nakuuliza hivi, si unaweza ukakonda siku moja tu, yani ukabaki yani hivi joka lile chatu linakulamba usiku kucha, we tunaona kazi ngumu eh? Yaani namna ilivyo, analamba usiku kucha mpaka asubuhi, kesho tena mpaka asubuhi. Nikawa nafuatilia, mbona unakuta nilikuwa nasafiri muda mwingi alfajiri sana unapoenda Mbezi, unakuta mtu pale na gari ya milioni 500, milioni 600 amelipaki pale baa hivi, anakunywa pombe. Unajiuliza, hivi mtu kama gari amenunua milioni 600, kitanda chake amenunua cha bei gani? Hivi unafikiri kama cha kwako cha kwenda anataka godoro la futi 5 kwa 6, mwenzio anaenda kiwandani, mimi nataka godoro, nataka kitanda, anachonga kitanda hata futi 8, futi 9, na godoro anaenda kununua anavyotaka, mamilioni ya fedha. Kitanda chake chenyewe cha bei kubwa, lakini hawezi kwenda kulala kwa sababu ameshaambiwa ukienda kulala tu joka limefanyaje. Kwa anaona ni bora akae baa pale wewe mpaka saa 11, angalau lifaulu kumlamba dakika chache kwenye maisha yake. Wanangu, nataka niwaambie, tunapoendelea kujifunza uchumi, kama umefikiri zaka ni mateso, na ukisikia zaka kamili zaka unasikia unakereka, utakuwa kabibi kaovyo na kababu kahovyo, haipingiki. Mjadala wa maisha yetu baadaye ni kuishi maisha yale ambayo Mungu anataka tuishi, na hasa kwenye eneo hili la kuzipa zaka kamili. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa baraka za Mungu hapo tunafundishwa, baraka za Mungu ni msingi wa mafanikio ya kweli. Mungu hapa anasema mkitoa zaka kamili, anasema muone kama sitawafungulia madirisha nini ya mbinguni. Tumwagiwe baraka ambazo hata mahali pa kuweka hapata fanya nini? Hapata kuweka. Kwa hiyo jambo la msingi kwenye kijana na uchumi, hakikisha unalipa zaka kamili na sadaka mbalimbali ambazo Mungu ameziagiza kwetu. Hakikisha usifarakane na hizo. Kwa toa kwa moyo wa kumheshimu Mungu. Hapa usisukumwe, toa kwa moyo wa kumheshimu Mungu. Narudia tena, utafika mahali mapengo yatatokea baadaye, hauna hata hela ya kununulia pengo. Sasa uliziba pengo, sasa hapa meno yakitoka hivi, mwangalie jirani yako, mwambie hivi sasa hivi si unatumia kioo kujiangalia? Hata ulivyokuja si umejiangalia hivi? Na mwingine kwenye mkoba umekuja una kioo unajiangalia. Mapengo yakitoka vioo vyote utatupa, kwa sababu ukijiangalia unakuta we mwenyewe yani hatari mbaya, si ndio? Hapa mdomoni panakuwa pamepinda pahovyo, unatema mate bila ridhaa yako, unashangaa watu unaongea huku wanaziba hivi, si umeona mateso haya yameshafanyaje? Lakini kama umeandaa mazingira yako sasa hivi salama, kule uzeeni ukiona meno yametoka hivi, si umeona mtu ana miaka 90 ana mapengo? Umewahi kumuona mtu ana miaka, si umeona marais mbalimbali miaka 90 unakuta na meno yote yako hivi, huyu hajawahi kung'oa kweli? Huyu anatutania huyu nini? Ameshatengeneza mazingira kule akiwa kama wewe hakucheza. Sio tu rais, anakuwa rais bila kufanya kuwajibika. Alisoma shule akafika mahali akakabiliana, kama tulivyoangalia kule, alitumia akili vizuri, alitumia muda vizuri, akatengeneza mazingira, akatesa akili yake akiwa bado kama wewe. Hivi sasa hivi umri huu hatujui hapa ni nani atakuwa nani wakati wote. Hivi niko hapa, yani hivi namshukuru Mungu, hivi napanga siku utakaponikuta baadaye Bwana amekutokea. Narudia tena, nikikukuta wewe daktari sitapanga foleni, si ndio? Kwa hapa nawajibika hapa, yani niko hapa ni kazi nafanya hapa, nafanya kazi kwa bidii kwenye upande ambao Mungu amenipa hivi sasa hivi nalea ninyi, kesho mtakuwa sababu ya sisi sasa wakati tuko kule mbele. Inawezekana kwa sasa aya hivi nitaendaje Marekani? So mimi nimeshatajirika, ulinifundisha hivi Marekani na kukatia ndege ya kwenda na kufanya nini na kurudi. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu amekutetea. Lakini leo ni ajenda yako. Kwa hiyo unapomtolea Mungu, hakikisha unamtolea Mungu kwa heshima. Wengi anahisi anaweka mtu pale mbele kwamba unajua anatolea watu, unajua anatolea wachungaji. Mungu wa neema ana kanuni zake, ana kanuni zake. Kwa hiyo unapotoa sadaka zaka zako, hakikisha Unatoa ukiwa naomba ile beki. Beki. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo hakikisha ufahamu kwamba uchumi bila Mungu huwa na mipaka. Uchumi bila Mungu huwa una mipaka. Uchumi bila Mungu una changamoto. Na ndio maana unakuta kuna watu wamestaafu. Ni kweli alifanya kazi akapata, Mungu akamsaidia akaweka pension. Kuna mmoja kule Mbeya, yeye alifanya kazi mpaka alipomaliza akaenda kuchukua nini? Pension yake. Alipoenda kuchukua pension yake, unajua kilichotokea? Akakutana na watu wanatengeneza, ili ufahamu ulinzi. Ndio maana tunazungumza juu ya kulipa zaka kamili, ambayo inasababisha pia ulinzi, ili tunapopanda mbegu zetu mbalimbali ziweze kuwa salama na mazingira yake. Sasa yule mzee alikutana pale Mbeya na wale wanaouza yanaitwa walikuwa kama madhahabu fulani hivi. Kwa hiyo kufanya kazi, unaweza mtu akateseka kwenye umri wake wote, anapofika kule mwishoni mambo yanayokuja kukutana nayo ya hovyo sio kawaida. Yule mzee akakutana na wahuni pale Mbeya mjini, wakamwambia unaona hizi dhahabu? Wanamuonyesha pale zina mamilioni mengi kuliko pesa alizonazo alizopewa. Wakamuonyesha namna ile, akaenda kuwatolea fedha zote akawapa, akabaki na yale madhahabu yale. Akamwambia ukichange, yani wewe ni tajiri kuliko matajiri wengine. Pesa aliyofanya kazi miaka yote, kama ni 30, kama ni 40, ameenda kuwakabidhi wale wahuni. Anaenda benki, nimekuja kuchange hapa, mna change do nani? Mnanunua dhahabu hapa? Ambia hapa tununui dhahabu. Anaenda sema tunanunua. Ziko wapi? Wanampa ni matakataka yaliyowekwa kwenye ile mifuko, yametiwa na rangi, kwa amebadilishana matakataka na nini? Na fedha ambazo amezihangaikia muda wa kutosha. Kwa nataka nikuonyeshe wazi, tunapofanya kazi ya Mungu ya kumtolea Mungu sadaka zetu kwa uaminifu, nini kinatokea? Tunapata ulinzi na hatari zile ambazo adui analenga kesho hazitatupata. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumetengeneza maisha yetu tukiwa bado vijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mithali ile ya 3, Mithali 3:9-10, tunaonyesha tunavyomheshimu Bwana. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Kwa tunaonyesha vile tunavyomheshimu Bwana. Hapo tunaona kijana na kutoa sadaka, ama kijana na sadaka. Tunaishia hapo kwa sababu muda wangu unakimbia sana. Jambo la pili, kijana anapaswa kufanya kazi kwa bidii. Ule msingi kwamba ufahamu, unapoingia kufanya kazi kwa bidii, usisahau la kwanza. Ili la kwanza limebeba maisha yako. Unaweza ukateseka kufanya kazi muda wote, kama nilivyosema, unaanza asubuhi, unalala saa 9, unalala saa 8, unaamka saa 10, lakini bado wanakufukuza kodi ya nyumba, bado hauna uwezo wa kununua kiwanja, bado hauna uwezo wa kujikimu na familia yako. Kwa nini? Kwa sababu maisha ili yaende yanahusisha Mungu. Sasa hapa kijana na kufanya kazi. Jambo la pili, Mithali 14:23. Mithali 24:23. Mithali 14:23. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huelekea hasara tu. Katika kila kazi, katika kila kazi. Mithali 14:23. 14:23. Mithali 14:23. Biblia inasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Kwa hiyo kijana, huu msingi wa nguvu ambazo amekupa na akili ambazo amekupa, hapa nazungumzia kazi zote za akili na kazi zinazotumia Nguvu. Yaani hapa inategemea wewe ule mchepuo ambao Mungu amekupa. Je, unafanya kazi zilizoingiza fedha kwa kutumia nguvu ama kwa kutumia akili? Na pale tumeona tunapojadili ni kazi ambazo si tu kila kazi maadamu kazi imepatikana, ni kazi ambazo zina zile kazi ambazo ni hatuna ugomvi na nani jamani? Na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Na hapo nitoe tu angalizo, jitahidi sana kutafuta kazi ambazo hautakuwa na mgogoro na Mungu, sawa eh? Sawa nangwe? Sawa. Sawa. Dada mmoja akaenda kwa mchungaji fulani akaniambia hivi, mimi nimepata kazi baa, mimi si nitakuwa nauza tu, hamna shida, si ndio? Si kazi eh? Sisi wainjilisti wala hatukukwepeshi, yani tunakunyoshea tu hapo hapo. Wewe unataka kufa. Kwa hiyo angalia kazi ambayo haitakuwa sababu ya wewe kuwa mgogoro na Mungu. Kuna kazi zingine sitaki kuclash moja kwa moja, lakini kuna kazi zingine zinakusumbua kweli hata kumuomba Mungu kwamba Mungu naomba bariki kazi yako. Kwa mfano kama unauza majeneza kwa mfano. Yaani ni biashara lakini itakupa ngumu kweli, yani kumuomba Mungu, nafunga na kuomba kwa jina la Yesu, naomba Mungu, naomba biashara yangu majeneza yakatoka. Sasa swali, majeneza yanatoka, si lazima ajali ziwe nyingi ete? Alafu watu waje wafanyaje? Yaani kuna kazi, yani usijipe kibarua cha kutafuta kazi ambayo ni kweli hapa kijana na kufanya nini? Na kufanya kazi. Lakini angalia kazi ambayo itakusaidia uwe tayari na kufunga na kuomba kwa ajili ya hiyo kazi yako. Baba Mungu, ninaomba bariki kazi yangu ili maisha yako kesho yatoke. Sasa jeneza ili litoke lazima watu wafe. Sasa na wewe ndio umetafuta ndio kazi. Mimi sitaki wale walioanza wameanza, lakini wanapata taabu sana kumuomba Mungu. Wanasema tu mapenzi yako, akitaka kuomba anasikia mapenzi yako Bwana yatimizwe. Amen. Mapenzi yako Bwana. Amna, umkomalie kabisa. Kama shetani anazuia kuto kufanya biashara, unamkomalia shetani kwamba toka kwenye biashara yangu, lazima leo itoke. Sasa kwenye jeneza kumkemea ni kama unasema Mungu usisababishe watu wawe hai, watu wafe. Alafu nasikia karibu na wewe pale mgari mmoja umeua watu 100 hivi. Umetoka kwenye maombi jana, sijajua kwamba unaweza ukapita mbele madhabahuni ukasema ninamshukuru Mungu, nilipomwomba Bwana mambo yakakasa. Sijui kama utakuwa yani. Kwa hiyo biashara ambayo nashindwa hata kumshukuru Mungu, mimi nafikiri tafuta nyingine, si ndio? Jamani amina. Jamani amina. Hapo naweka mkazo juu ya kufanya kazi. Hapa tunapozungumza, sio mchungaji amesema nitakuwa kababu mika baadaye. Sasa unajikurupusha tu kutafuta kazi maadamu tu ni kazi. Hapana, tutengeneze mazingira. Na huo nimeweka mfano. Wale wanaouza sio kwamba mbinguni hawaendi, wanaenda, ila wanapata changamoto kweli. Hana uwezo wa kufunga na kuomba. Mimi nakwambia funga na kuomba kwa ajili ya kazi yako. Atakuwa anafika mahali mapenzi yako yatimizwe Bwana. Mapenzi yako yatimizwe. Yatimizwe yapi? Hapo kuna kizuizi cha shetani, kivunje. Sasa unavunja kizuizi kipi? Manake shauku ya mtu aliyeokoka anatamani watu wafike mahali. Sisi tunakemea roho ya mauti, si ndio? Na tukikemea roho ya mauti manake majeneza yatoki. Sasa ndio hivyo, si ndio? Haya. Kwa anasema kwenye Mithali, katika kila kazi mna faida, lakini bali maneno ya midomo huelekea hasara. Hapa ufanye kazi, sio maneno. Hivi karibuni nimejifunza kwamba kuna watu ambao wanajua kuzungumza zaidi mipango mpaka akakusaidia wewe ukatoka, lakini yeye umewapata hao? Unajua nilipo tunaweza tukapanga mipango fulani. Yaani mimi wakati naanza biashara, nilifanya biashara sana kule nyumbani Mbeya. Kulikuwa na rafiki ambaye alikuwa na Alikuwa na biashara anafanya. Biashara ilimtoa haraka, ilikuwa ina faida nyingi sana. Mimi nikatafuta msingi, akasema tutaondoka wote. Tutaondoka wote, nikakuelekeze hivi na kadhalika. Mpaka ile pesa nikaanza kuitumia, lakini nikafanya maamuzi magumu, nikatoka mwenyewe kaja huku Dar es Salaam. Nikawajibika, nataka nikwambie maisha yalibadilika ghafla. Kwa nini? Kwa sababu mimi sikupenda kusema sema kule. Kule kuzungumza zungumza kule ni maneno matupu yale. Kuzungumza zungumza bila kuyafanyia kazi, tuangalia pale baadaye. Lakini ndipo hapa naturudisha mithali kwa mithali kuwa maneno kazi katika kila kazi njema. Narudia, kila kazi njema, hata kama ni majeneza hiyo nimeipinga, naomba tafadhali, na nimetoa hoja kwa sababu sio ukafika nimezungumza tu kwa sababu tunalenga kubarikiwa kupitia Mungu, si ndio jamani? Na kama tunalenga kubarikiwa kupitia Mungu, lazima kuna wakati itakubidi ufunge na kuomba kwa ajili ya kazi yako. Na kama itakubidi ufunge na kuomba kwa ajili ya kazi yako, kwa ni lazima ufahamu kwamba ujitenge na kila kazi ambazo zitakuzuia wewe kuwa na uhuru wa kumwendea Mungu wako. Kwa ni lazima uangalie. Kwa hapa hakikisha kazi ni sehemu ya mpango wa Mungu. Ufahamu kwamba kazi ni sehemu ya mpango wa nani? Wa Mungu. Vijana wengi wanahisi kwamba kazi ni matokeo ya laana. Hapana. Kabla ya tukio la Adam kuingia kwenye shida, tunaona Mungu anamweka Adam bustanini ili atunze na kulima. Kwa hiyo kazi ni mpango wa nani? Wa Mungu. Kwa nje ya kazi, maana yake uko nje ya mpango wa Mungu. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa hakikisha na ufahamu kuwa kazi ni sehemu ya mpango wa Mungu, lakini hakuna mafanikio bila juhudi. Hakuna mafanikio yote bila juhudi. Kwenye hiyo kazi hakikisha juhudi inakuwepo. Lakini vijana wengi natamani kuona ninapoendelea kukufundisha hapa, usiwe tegemezi. Hii kusaidie kuwa usiwe tegemezi asiye lazima. Yaani unajua kuna mtu hivi, kwa mfano wewe hauendi chuo cha kati wala chuo kikuu, alafu uko pale nyumbani na mama na baba pale ana familia ya watoto wengine, na ilishapungua pungua, lakini nimeenda nafikiri mwaka jana Kigoma, mwaka jana nafikiri kama sio mwaka juzi, nimekuta mdada mmoja mama, okay, unamuuliza ana watoto wangapi, anasema nilikuwa nao 13 ila mmoja tu alikuwa bahati mbaya. Kwa hiyo inawezekana kwamba mzazi ana watoto wengi, si ndio? Na wewe sasa ni kijana ambaye ulitakiwa uwe bila ya wengine, lakini na wewe ni tegemezi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuto kujihusisha na kazi. Hakikisha unafanya kazi kwa bidii. Na Biblia inasema mahali pengine, asiyefanya kazi asifanye nini? Maana yake asiyefanya kazi afanyaje? Narudia tena, yaani unajua hapa Biblia imetumia hekima. Akisema asiyefanya kazi asile, mtu asiyekula anasubiri nini? Kwa hiyo kumbe asiyefanya kazi anatakiwa aondoke duniani apishe wengine wanaofanya nini? Sasa kama huli, matokeo ya kutokula ni yapi? Muulize jirani yako kama huli siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wamama wanakaa mpaka 8, wanakaa hivi, kama sio mfungo, achana na maelekezo ya mfungo wa kimungu. Lakini kama huli hunywi, siku ya 7 mbaba tayari alishaondoka, kwa sababu wao hawaonjionji kule jikoni. Nafikiri mama kwa sababu naonja onja kabla kija mmeonja hivi, mmeonja. Kwa ile kuonja onja ile naona nyie mnachelewa kufa kwa sababu mnaonja onja, mimi nafikiri. Si ndio? Kwa hiyo mtu asiyefanya kazi, Biblia haimtambui mtu ambaye afanye, yani haimtaki mtu asiyefanya kazi. Kwa kufanya kazi kwa bidii, na unapofanya kazi kwa bidii lazima Mungu atakubarikia. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Lakini huyu kijana anapofanya kazi hakikishe kijana, jambo la tatu, kijana anapaswa kuwa na maono ya kiuchumi. Kwenye kazi hizi nimeona wengi wanafanya kazi lakini hajui wapi anaenda.
Na hapa pana shida sana hapa. Shida kubwa. Ni kweli mtu ameshasoma, ameshafika na degree ya kwanza na degree ya pili, si ndio? Ana masters, lakini ni kweli alikuwa na uwezo wa kusoma, alikuwa na maono ya kusoma hivi. Bahati mbaya kama hakupata ajira, maana yake changamoto imefanya nini? Ishia hapo. Kwa ni lazima wewe kama kijana uwe na maono ya kiuchumi. Unapaswa kuwa na maono ya kiuchumi. Kwenye Habakuki inatusaidia sura ya pili. Habakuki sura ya pili mstari wa pili. Anaonyesha habari ya iandike njozi ukaifanye kuwa wazi katika vibao. Yaani njozi iandikwe, hiyo lazima itatimia tu. Njozi ikiandikwa itatimia. Inaweza ikatimia kwa viwango vya juu zaidi kuliko vile ulivyowaza, lakini inaweza ikatimia ikasogea sogea, si ndio? Lakini wapi unaenda? Unajua watu wa Mungu, wanangu mnaonisikiliza, mtu asiyejua wapi anaenda ni wahovyo sivyo kawaida. Wahovyo sivyo kawaida. Niliwaambia wakati ule kwamba mtu asiyejua wapi anaenda ni changa. Wewe mtu umetoka kwa mfano pale nyumbani kwako, mama njoo, wewe nyuma pale, njoo. Njoo. Simama hapo hapo, simama. Simama. Mwingine, hey, njoo. Huyu anajua wapi anaenda na anakoenda anajua ni hapa Forest. Sawa, nifukie mfano huu. Ametoka kule nyumbani, amekuja, anajua anakuja Forest kwenye nini? Kwenye kambi. Na huyu ametoka nyumbani, hajui wapi anafanya nini, anaenda. Sasa nini kinatokea? Huyu kwa mfano ametoka nyumbani. Alipotoka nyumbani anajua anakuja wapi, na anapanda basi eneo lake kuja kwenye nini? Kwenye kambi. Sasa kwa sababu anajua, anaweza akakutana hata na mchungaji wake pale wapi? Stand. Anaweza akakutana hata na mjomba pale wapi? Stand. Lakini anajua anakuja wapi? Hapa. Huyu itamsaidia kuwaambia wale wengine kwamba mchungaji, samahani, kambi limeshafanya nini? Limeshaanza. Kwa hiyo nataka kukimbia, Mungu akubariki. Lakini huyu hajajua wapi anafanya nini, anaenda. Anafika pale stendi, anakutana na mchungaji, anamwambia mwanangu, nilitaka nikutume ukamtembelee mtu fulani pale, si ndio? Kwani hiyo si kazi njema? Narudia, si kazi njema hiyo? Lakini kama huyu anajua anakuja kambini, atamwambia mchungaji wake, samahani mchungaji, hivi tuna kambi imefanya nini? Imeanza. Kwa nini? Lakini kama hajui kinachotokea, huyu huyo atakaye kuja atamsikiliza, ataenda kutembelea nani? Ataenda kumtembelea nani? Akirudi kutoka kule, kwa sababu hajui anakokwenda, atakutana na mwalimu mkuu wake wa shule ya msingi, hajaonana naye miaka yote. Ulimaliza mwaka gani? 2004. Na yule mwalimu kuna siku itakiwa kutandika, alikusamehe. Alafu kakutana naye ghafla, hii huyo hapa. Anakuambia, mwanafunzi wangu umekuwa sana, unaishi wapi sasa hivi? Naishi sehemu fulani. Ila mwanangu, naomba nataka nikutume Kariakoo. Soma nisikiliza. Kumbuka alikutana na mchungaji asubuhi. Sasa amekutana na huyu saa 8. Sawa? Hivi mpaka ameenda Kariakoo na kurudi saa ngapi? Hebu kadhiria tu saa 8 kwenda Kariakoo na kurudi, kuja kufika hapa inakuwa saa ngapi? Saa 12 na usafiri uliopo. Siku imefanyaje? Siku imeisha. Sasa mfano hao watu wawili, huyu ambaye anajua wapi anaenda, kuna vitu atavizuia. Yaani ukijua kuna mahali unaenda, huyu ambaye anajua mimi naenda hapa, amekutana na pale mchungaji wake akamplease kwamba tafadhali na kuna mahali nakwenda. Anafika mahali inawezekana anashuka pale, anakutana na mwalimu wake, anamwambia mwalimu, tafadhali ninaenda kwenye kambi. Anajikuta kwenye kambi amefanya nini? Amefika.
Sasa niombe mrudi pale niweze kumalizia huo mfano wangu. Kwa hiyo nini nataka kuzungumza kwako? Kijana ni lazima awe na maono ya kiuchumi. Ona wapi unaenda. Ndoto yako ile ambayo uko nayo. Tunajifunza sana kwa kijana anaitwa Yusufu, eh? Si ndio kwenye Biblia? Si tumemsoma sana Yusufu, eh? Yusufu aliota ndoto na ndoto ile ikamwambia kwamba wewe hawa ndugu zako wote watafanya nini? Watakuinamia. Kumbuka tumeanza na ajenda ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa ikumbukwe Yusufu naye ni mfano mzuri. Yeye alipokuwa anaendelea kufanya kazi kwa bidii, alianza kuona kule anakokwenda. Kijana, lazima uone kule unakoenda. Ni lazima ukatae siku mbaya kwanza, ili sasa hivi uwe na hasira, ili sasa hivi usione usingizi kwamba ni kitu cha kuambatana nacho. Uko mahali pengine anasema mtu mvivu aise atavamiwa na umaskini, tena umaskini wa kufanya nini? Wa kumtosha. Umaskini wa kumtosha, unajua eh? Mtu akiwa na umaskini wa kumtosha, mtu akasema ana umaskini wa kumtosha, Biblia inasema utaupata umaskini wa kukutosha. Sasa umaskini wa kutosha unatokana na mtu kutokuwa kufahamu. Hivi tu hii ndoto ya kujua kwamba mbele ni kubaya ikusaidie kwamba kabla sijafika kule kubaya, leo natakiwa kuwajibika na kitu gani? Lazima uone. Mungu akupe neema ya kuona kule mbele. Hakikisha unaandika malengo ya kifedha. Andika kwamba mimi yani hapa. Sawa? Na bahati mbaya kuna mtu anaandika anasema mimi niweke mfano huu wa kwangu mwenyewe, lakini wakati ule nilikuwa bado mdogo mdogo hivi. Nikamwambia Mungu, yani mimi ukinipa 100,000, yani naona nitakuwa. Si unaona? Unaona? Sasa huyu umri ule ulikuwa mdogo sana nikiwa kule nyumbani Mbeya. Sasa mzee alikuwa mchungaji, babu alikuwa mchungaji, akatoka akaja huku mjini, alafu Mungu akajibu yale maombi ili nije nikufundishe. Sitaki uwe na maono hayo, ili nisaidia kwa wakati ule. Lakini akaja na bahasha imebebwa ina 100,000 kule ndani, vile vile nilivyomwomba Mungu. Mungu akasema ngoja nijibu maombi yake. Sasa maono yale aliponiletea ile 100,000, kule kwetu na ufugaji wa nguruwe hawa. Sasa nikaenda kununua nguruwe mmoja mkubwa utoto. Yule nguruwe huwa anakula pumba kila siku. Na pumba zenyewe, kwa hiyo nikanunua 70,000 yule nguruwe, ikabakia 30,000. Bado hajakaweka mabanda vizuri na kadhalika na kadhalika. Sasa kilichotokea nikawa najivunia tu nguruwe wangu anayelisha mzee. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa na maono ya utoto kwa sababu ya mazingira yako. Sasa kama kijana, ona sana, ona mbali kule. Masharti ya kuona maono ya kiungu, ona vile ambavyo kwa akili. Na sasa kwa sababu sisi ni wa Mungu, tuone kama Mungu aliye ndani yetu. Usione madogo madogo, ona makubwa. Mambo ya kifedha, weka, jiandikishe kuwa Mungu wa neema. Ninamwamini Mungu. Sawa eh? Sawa nangu eh? Mwamini Mungu katika mambo makubwa. Usimwamini Mungu kwenye mambo tu madogo. Mwambie Mungu, ninajua matajiri wale akina Bakhresa wametajirishwa na pepo wabaya, na mimi inawezekana. Kwa unapoendelea kufanya kazi, safari yako unaiona ni mbali sana. Wengi wao wamejipa vigezo vidogo, yaani ameweka maono madogo, yaani mimi nikijenga nyumba nimemaliza bwana. Wewe utakuwa mchawi tu, wapangaji wanakuja mle wanapika nyama, wewe unaanza wewe, unajua wapangaji wengine kodi yenyewe hajamaliza lakini anakula nyama. Si unaona? Kwani kujenga nyumba kitu gani? Usiwe na maono hayo, uwe na maono ya kifedha kwamba fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu wako. Na kama ni mali ya Mungu wako, jitahidi kuweka malengo ya kifedha. Kama unataka kufanya kazi ya kuajiriwa, basi usome sana. Sawa eh? Jamani amina. Jamani amina. Na sasa hivi kuna changamoto kidogo ya ajira. Mimi nasema hivi, Tanzania changamoto ya ajira sio tatizo. Tatizo ni maono na kufanya kazi kwa nini? Kwa bidii. Yaani mtu anatengeneza mazingira kwa sababu kuna watu wako kwenye nchi hii wameajiri watu wa vyuo vikuu, lakini hata darasa la 7 pengine hakumaliza vizuri, si ndio? Si ndio? Anaajiri watu. Kwa nini? Unajua hiki ni kitu cha ajabu sana.
Kwa nini huyu mtu ambaye hajaenda shule aajiri watu walioenda shule? Kwa nini? Kwa nini? Wakati mwingine ni fedheha, kufedheheshwa, si ndio? Sasa Mungu kama amekupa umeenda shule, ile shule ikusaidie namna ya kuyapanga maono yako kwa kiwango chako. Kama talanta yako Mungu amekupa, panga kwa viwango tena vya kutokuogopa. Wewe umeenda chuo, una chuo kikuu, wenzio wanapanda kila siku ndege, wanaenda China, wanasema waliniambia ukienda China utaibiwa. Huna akili kabisa. Sasa walioenda mpaka wamerudi, wameenda wamerudi, wewe unaogopa nini? Umeenda shule, umepata msingi wa namna ya kufanya hayo. Hakikisha unaandika malengo ya kifedha, uwe na mpango wa kuanzia mwaka mmoja, mitano, 10. Usitengeneze tu mazingira itakusumbua sana kwenye, kama hauna maono ya kuweka malengo ya kifedha, kuwa na mipango ya kuanzia mwaka mmoja, mitano mpaka 10 na kuendelea, kwamba baada ya miaka fulani itakuwa nini, baada ya miaka fulani itafanya hivi, baada ya miaka fulani itakuwa hivi. Kwa hiyo inawezekana pia ukawa na elimu sasa. Sasa elimu bila maono haizai matokeo makubwa. Kama una elimu mwanangu, uko hapa, unaweza ukawa na elimu, lakini kama hauna maono, matokeo yatakayotokea utashangaa. Kajamaa haka mtu mmoja utaangalia kwenye, kuna kauli tata za watu duniani kule wamezizungumza. Unafika mahali mtu mmoja kama sio kule Marekani, anazungumza wazi kwamba maneno, yani maneno huwa hayawezi kuzaa kitu chochote, ila mtu anayefanya, yani mtu anayefanya, na wakati mwingine anaweza akafanya tu bila nini, bila ni kweli ameweka malengo na kadhalika, lakini anaingia kwenye tukio la utendaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali anaenda huyu, anajua kuna mahali ninakwenda. Hakikisha, jitambue, fahamu wapi unakwenda. Kwa mwaka mmoja natakiwa kufanya nini, na mpango huu unakulazimisha, sawa eh? Unakulazimisha kujitathmini miezi mitatu hivi, hapa mimi nimefanyaje, si ndio? Jamani amina, jamani amina. Miezi mitatu, hapa nimefaulu, nimefeli. Miezi minne, nimefaulu, miezi sita nimefaulu, nimefeli. Miezi tisa nimefaulu, nimefeli. Mwaka nimefaulu, unagundua, unajipima na unaanza sasa kutafuta mazingira, sawa eh? Ya kitu gani kilisababisha. Mwingine kilichosababisha, yani anapiga story, yani kwa maana yuko kwenye kazi, lakini amefika akikutana na mpendwa, hayo unajua tulipokuwa kwenye kambi, tulifundishwa, ndio anaenda kazini, tulifundishwa kufanya kazi saa ya kwanza. Yani nataka nikwambie mchungaji alisema, yani tukiwa na maono tutakuwa matajiri sana. Saa la 4, la 5, la 6, la 7, la 8, kesho tena ha! Kwa hakikisha unakuwa mtu ambaye ule mpango ambao unauweka wa mwaka mmoja ukusaidie. Kwa kama unajua nilikuwa nazungumza sana, nilikuwa na mazingira haya, kwenye mpango huu unakusaidia kujizuia na vitu mbalimbali. Yaani Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani kuna mahali unakukataza, kuna vitu inakulazimisha. Na bahati mbaya hapo ndio ugomvi huwa unatokea na watu. Huwa watu hao wenye mpango huwa hawapendwi na watu isivyo kawaida, kwa sababu huwa ni kama unazuia ushirika, unazuia vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali unafanya nini? Nataka jamani, nataka nikwambie, yani kuna ubuyu, anakwambia kuna ubuyu, si ndio? Wanawake, yani na ubuyu nimekuletea, unaambia kwa ukweli sasa hivi naenda kupika mandazi, sasa hivi naenda kupeleka, naenda kufanya biashara hii, kwa sababu kuna mahali unaenda, ubuyu utamwachia yeye mwenyewe. Sasa ukimwachia ubuyu wake, kesho sema yule siku hizi anajidai kweli kweli. Narudia tena, kuna siku mbaya zinakuja. Acha leo waseme tunajidai, lakini kuna mahali unataka kufanya nini? Kufika kule unakotaka kufika. Sasa hivi narudia tena, inawezekana hata hivi ninavyozungumza hata ukasema huyu naye anatupotezea muda. Zinakuja siku baada ya mapengo kutoka, utanikumbuka, na hii haitakutoka mpaka utakapofika uzeeni, utakapogundua kwamba unahitaji kunywa chai, vijukuu vimebeba mikate yote tu vikaondoka nayo. Umebeba sasa, ndio kababu kamefika pale uzeeni, Umefika mahali maana maono hauna, umefika sasa muda umeshaisha, umekuwa kababu baadaye, umekuwa kabibi baadaye, na una tujukuu. Umechukua mkate wako ulipokuwa wewe peke yako na mama pengine na mmoja wawili, mkinunua mkate mmoja wa 1000 mkaweka hapo, mambo yanaenda. Sasa una tujukuu tuko, una watoto umezaa 10. Kila mtoto amekuletea tujukuu tuwili tuwili, unakuwa na wajukuu wangapi? Wangapi? 20, si ndio? Sasa mkate mmoja unatosha. Alafu ukishanunua mkate mmoja ukaweka hapo, nasikia babu, babu, bibi, fia, mkate umeondoka nao. Kwa hiyo chai imeshakutosha, na kwa sababu huruma wa babu inaongezeka sana na wa bibi, maana inatokea. Kwa hiyo unaanza kufika mahali, kazi nimeimaliza, mwendo nimeupiga. Mwendo gani wewe? Bwana chukua roho yangu. Na hakuna atachukua mtu roho yako. Yaani utapambana, yaani unatamani kufa hufi. Na hasa wewe ambaye unasikia leo, njaa inakupiga na bado utabaki kuwa hai ili upate shida vizuri, kwa sababu ulifundishwa na ukaendelea kucheza. Yaani kwa ninyi mnaonisikiliza hapa, sisi tuliwapiga picha hivi na naangalia siku nikikuona barabarani unateseka, ili ni hivi walikuwemo au hakuwepo. Jitahidi kutengeneza mazingira sasa ya kesho kwa kuweka maono ya muda. Tutaangalia pale baadaye, lakini mpango unahitaji mwaka mmoja. Huo unaitwa mpango kazi, kwa maana wa yale ambayo unatakiwa kuyafanya kwenye miaka mingi 5 mpaka kule 10. Bwana Yesu na asifiwe. Lakini unaweza kuwa na maswali ya kuuliza, unataka kuwa wapi kifedha baada ya miaka 5? Maswali ya kujiuliza kwenye hayo maono yako. Unataka kuwa wapi kifedha baada ya miaka 5? Una mpango gani wa kufikia huko? Swali la pili. Yaani sio najua mimi baada ya miaka 5 nitakuwa na milioni 30. Alafu unalala we, unaamka kila siku saa 5, saa 4, saa 6. Yaani wewe upo tu. Hivi wewe hizi hela. Na wale ambao wanaamini juu ya maombi, anamuomba Bwana Mungu, nataka baada ya miaka 5 niwe na milioni 30. Wewe utakuwa mchawi sio muda mrefu kama ufanye kazi. Umuombe Mungu, unafanya kazi. Sasa hivi mimi nakuuliza, sasa hayo mambo umeomba, halafu hauna jitihada za kwamba nitafikaje kule. Hebu niambie, unataka hela zitoke juu kule? Kwa mfano, wewe ulikuwa unatembea hapa, si unatoka hapa? Tumetoka kwenye kambi eh? Unajua nimemtii Mungu na mimi sasa hasira ya fedha inatokea. Sasa unaenda pale stendi, unafika hapo karibu na hiyo hospitali, unasikia box fulani hivi linatoka juu kule. Na linakuwa na speed, si limetoka kwa Mungu. Linatoka juu linakuja speed ya ajabu. Eti mwanangu, utalisubiri au utakimbilia ujiokoe na roho yako? Utakimbia. Lakini kumbuka hilo box, si ndio umeomba sasa Mungu akupe, hujafanya, umeomba Mungu akupe hela zinazotoka mbinguni, si ndio? Lile box litashuka, linashuka pu, unakimbia mbali, na walio karibu wanaweza kakimbia wakaenda. Sasa atakaye kuja kuokota ni yule ambaye hakujua hicho kituko cha hela zinazotoka wapi. Mungu ameziachilia fedha duniani, zipo, lakini lazima principles za kuzipata zichukuliwe kazi, zifanyiwe kazi. Nje ya hapo, zile kanuni ukiziacha za kuingia kwenye kupata zile baraka za Mungu, na Mungu wetu anasema atabariki kazi ya mikono. Sawa eh? Jamani, amina. Tunapatana vizuri. Atabariki kazi ya mikono yetu. Sasa haya maswali, unataka kuwa wapi kifedha baada ya miaka 5? Una mpango gani sasa wa kufika huko? Huo mpango wa kufika, kuifikia hiyo fedha ambayo unaisema. Ni lazima maswali haya mawili uwe nayo kila unapoweza kuweka mpango wako kwamba unafikaje kule. Una mpango upi wa kufikia kule ambako unataka kwenda? Umepanga tayari, lakini lazima ufanye kazi na kujiuliza maswali yanataka kuwa wapi, unaandika, lakini nitafanya nini ili kufikia malengo yale ambayo nataka kufika. Tu. Haya, muda umeisha sana. Lakini jambo la nne, kijana ujifunze kuweka akiba.
Jifunze kuweka akiba. Vijana, ujifunze kuweka akiba. Jifunze kuweka akiba. Mithali 21:20. Mithali 21:20. Katika maskani ya mwenye hekima mna hazina ya kutamaniwa na mafuta, bali mtu mpumbavu huyateketeza. Jifunze kuweka akiba. Akiba ni kinga ya maisha. Akiba ni kinga yako ya maisha yajayo. Tenga sehemu ya kipato chako, epuka kutumia kila unachopata. Epuka kutumia kila unachopata. Hebu nikuonyeshe hizo kanuni tatu kama nne. Wewe unapata, hifadhi, wekeza, tumia. Pata, andika hayo. Pata, hifadhi, wekeza, tumia. Yaani kabla ya kutumia hakikisha unafanya kazi hii. Muda wangu umeisha nikizungumza mambo mengi na dakika chache hapo, dakika 10 tu zimebaki. Pata, hifadhi, wekeza, tumia. Kwa kila fedha unaopata jitahidi. Akiba nimesema ni kinga ya maisha. Tenga sehemu ya kipato chako, epuka kutumia bila kila unachopata. Yani kuna mtu yani kila alichokipata yani, na bahati mbaya kuna watu wanatumia hata ambazo bado hazijapatikana. Yani hazijapatikana alishatumia. Kwa anaweza akatafuta hela mwaka mzima zilishatumika, yani tangu mwaka juzi. Yani anatafuta hela zishatumika mwaka juzi, sawa eh? Baya sana. Weka akiba. Sababu muda wangu umeisha, tengeneza mazingira ya kuweka akiba. Na hapa nilizungumza na niliahidi kwamba nitazungumza, lakini nizungumze wanangu wale ambao unajua sasa uko kwenye kuzalisha. Pwani ni tajiri kuliko maeneo mengine yote kwa sasa. Na watu wanaoishi pwani hapa yuko tayari auze eneo kwa ajili ya kucheza ngoma. Yani kwa ajili ya kucheza ngoma, yani yuko tayari. Sasa niombe akiba yako, Mungu akikupa neema, fedha unazozipata kanunueni mashamba kule. Kule pwani kuna mashamba yanauzwa mpaka kutoka hapa nauli 10,000 tu, 5,000, sehemu zingine wanauza 250,000, wanauza 300,000 kwa heka nzima. Sasa hivi mtu kwenda kununua shamba 250,000, nenda kapande hata miembe tu wewe, kila Jumamosi nenda kapande mtu wa mwembe wa kwanza, we shuka, hata kama uko kama mimi naenda napanda na shuka, akili tu zinakaa sawa sawa. Lakini hata hapa maisha ukiona amekaa ovyo, si unaenda kuweka banda lako kule unaishi. Mwingine anasema kule mbali, kwani kijijini kwenu wapi? Wangapi wanatoka Kigoma? Nyosha mkono juu. Wangapi wanatoka Mbeya, mikoa, yani mikoa unapanda nauli mpaka 40,000, nyosha mkono juu. Kwenu mbali, yani sio hapa yani. Si unaona? Sasa mtu anasema eti kule nauli 5,000 mbali. Kwenu kwani kwenu wapi? Leo unasema hapo mbali. Nenda tu kawekeze akiba nzuri, sio kawaida. Hayo mambo ya UTT wa Tanzania ngumu sana, lakini kama una uwezo wa kwenda UTT, wekeza kwenye mabenki, wekeza. Lakini hakuna uwekezaji mzuri kama kuwekeza kwenye mashamba. Nenda tafuta hayo mazingira. Mtu ananunua eka, kuna ndugu pale kanisani akaenda akanunua eka, mpaka nikacheka kweli. Eka 20, 250,000, 250,000 kila eka. Mwingine amenunua eka 10, 150,000 kila eka. Sasa hivi mtu mwenye eka 10 kibinadamu mwenzio, hata kama ni kijijini jamani, alafu amenunua shilingi ngapi? Eka 10 amenunua 1.5 milioni. Jiulize haya, mwambie jirani yako hapo, muulize simu yako bei gani? Unalisimu hilo? Watu wanawekeza saizi kwenye mikopo. Simu akiangalia imeweka, anachukua simu ndo na pepo hili la mikopo yani na siku mbili hizi kisemvule sisi tumeingiliwa. Ilianza niliona Kongowe, sasa imekuja kwetu. Kuna kigari fulani 20,000 tu umepata simu. Kwa hapo unalipa simu 700, sio 1,000, yani kila unahisi rahisi yani. Lakini we utakuwa kababu kahovyo tena kabibi kahovyo baadaye.
Nani awe na kiswaswadu? Kiswaswadu kwani wewe daktari? Kwamba ni lazima uwe na hiyo simu? Kwani uona na huyu mwingine acha akina Chacha, simu ni ajira, yani ndo ajira yake. Yani akiwa na simu anatengeneza achore ramani afanye vitu gani. Ila sasa huyu mwingine yani ni kuamka na kuinuka, kuamka. Tumia tu kiswaswadu upatikane, weka hata ya mezani tu, kwani kuna shida gani? Sasa unafika mahali unakopa unalipa 500,000. Heka mbili tayari umeshanunua wapi? Kule pwani. Hivi yule aliyenunua heka mbili na wewe mna akili sawa? Mtafanana baadaye. Na simu yenyewe unapanda gari ya Kariakoo wanakwapua. Alafu unaendelea kulipa deni. Hivyo wewe hutakuwa kababu kaovyo wewe kweli? Mimi nakwambia lazima tu wewe kababu kaovyo baadaye. Hali mbaya. Na hii inalenga, ningekuwa na muda, kuishi maisha yasiyo ya kwako. Watanzania wanatamani kuishi maisha sio yao. Yaani kuna mtu unaweza ukamkuta hapo unafikiri huyu ni mtoto wa Bakhresa nini? Kumbe hata kitanda hana huyo. Mimi nakwambia, yaani mazingira hovyo na mazingira yake. Kwa hakikisha unaweka akiba. Weka akiba, Mungu akupe neema. Usitumie kila unachokipata. Tengeneza mazingira ya kuweka akiba kabla hujafanya nini kwenye ile kanuni iliyokupa. Kuweka akiba, pata, si ndio? Tutazungumza wakati mwingine, muda wangu umeisha. Yaani Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuache na hizi kauli tata ngumu na zenye nguvu sana za watu ambao walifanikiwa kule kwenye. Kuna mtu alikuwa anaitwa Benjamin Franklin. Huyu mwanasiasa, mwanzilishi mmoja wa mwanzilishi kule Marekani, ana kauli hii ngumu kidogo na yenye nguvu kama ukifuatilia. Nafuu ya pesa iliyookolewa ni sawa na pesa iliyopatikana. Narudia. Nafuu ya pesa iliyookolewa ni sawa na pesa iliyopatikana. Hii inaonyesha kwamba pesa ambayo hukuipeleka kwenye mkopo wa simu sio na faida, ni sawa sawa na ile iliyofanya nini? Iliyopatikana. Yaani sawa sana uliotoka kwenda. Kwa lugha nyingine, ulitakiwa uende siku ya kesho kuipata, umeipata leo kwa sababu umefanya nini? Umeiokoa. Lakini mtu mwingine anaitwa Abraham Lincoln, rais wa 16 wa Marekani huyu, alitawala mwaka 1861 1865. Anasema njia bora kutabiri maisha yako ya baadaye ni kuyaumba. Nimeangalia pale kwenye yale maono, yaumbe kwanza kabla ya huko. Lakini kuna mwingine anaitwa Theodore Roosevelt, huyu rais wa 26 wa Marekani, yeye ametawala 1901 mpaka na 9, miaka kama 8 pale Marekani. Anasema fanya unachoweza kwa kile ulicho nacho pale ulipo. Acha kutengeneza mazingira ya kesho. Unajua mimi nikipata milioni 10 nitafungua. Wewe utapata lini? Fanya kile ulicho nacho sasa. Hiyo milioni 10 unaizungumza unataka kufanya kitu gani? Anza nacho kile ambacho Mungu amekupa sasa. Lakini Nelson Mandela naye kule South Africa, yeye alitawala mwaka 1994, wakati nafikiri sasa hata historia mnazisoma kule shule, mpaka 1999, miaka 5. Anasema daima inaonekana haiwezekani mpaka ifanyike. Yaani huwa chochote kufika kule, kuna wakati unaona yani mazingira hayawezekani, daima inaonekana haiwezekani. Kwa jiondoe kufikiri haiwezekani, inawezekana. Hawa ni watu ambao walifanikiwa, tunawasoma leo, wana kauli hizi ambazo zinaweza zikatusaidia. Lakini waziri mkuu wa kwanza wa Singapore naye anasema ikiwa unataka kufanikiwa lazima ujenge watu wenye nidhamu. Yaani mahali pengine Biblia inasema jiepushe na watu waliokosa utaratibu, jitenge nao. Tengeneza watu ambao wana dira ya kwako, wana maisha yako, yaani wako kama wewe kule unakokwenda. Lakini ukijiendea endea tu na mazingira yake, haufiki kule ambako unataka kufika. Na hii wewe komaa tu. Mwingine anakuambia unajua kwamba sisi wachungaji na kuna mahali unaenda kule, unafika mahali ya mzee, unafika mahali una kweli unaenda kule, sikia bwana, yani nimefika pale forest nimeona kuna kinanda fulani, na yale mambo yamekaa sawa sawa, hivi vya kwetu najua vimepitwa na wakati. Anasa huko wakati mwingine ni anasa. Fikeni kwanza mnakoenda. Kuna sehemu ukifika hivi vitu vingine vitafanya nini? Vitakaa sawa. Wapi unaenda? Sasa hapo utakosana na wengi. Yaani utafika mahali mchungaji wa hovyo amekaa hivi. Jitahidi sana kupokea wakisema wa hovyo, sema jina la Bwana libarikiwe, ila ninakoenda kule, yaani nakuona tutafika, yani kule tutafika kule. Kwa nini? Kwa sababu viko vitu. Wewe jiulize tu, hata hivi hii hapa forest jiulize, vinanda mmenunua hiki ni cha ngapi? Ni vitu endelevu. Yaani kesho tu mara kimeungua, weka kingine. Kulikuwa na mdude fulani ulinunuliwa hapa, wakaja wezi wakabeba, si ndio? Yaani kuna vitu vinafanyika kwanza, vifanye kwanza vile vitu vya msingi, vile ambavyo unajua kabisa hiki kikifanyika. Yaani kuna vitu vya msingi kabisa. Kwa mfano kujenga nyumba mwanangu, vitu vya msingi kabisa, unajua nikijenga nyumba maisha sasa hapa kidogo mambo yamekaa, si ndio? Jenga nyumba kabla ya miaka 40 wewe, kabla hujaanza kusomesha. Sisi hapa mara adha si milioni 2, si hey, kumeenda. Yaani kama hapa nyumba ilikuwa haijajengwa, nataka nikuambie unaanza kulaani tena watoto na mazingira yako. Ngoja niishie kauli hiyo, lakini nataka nikuonyeshe wazi kwamba hakikisha. Oh, nimeshazidisha dakika moja. Niombe usimame. Naomba usimame. Ananiongeza dakika 10. Haya, okay, ngoja nimalizie hii misemo alafu tutamalizia. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Asante. Jamani, haleluya, haleluya. Lakini pia Sam Walton, mwanzilishi kule Marekani wa baadhi ya kuna shirika Walmart. Huyu anasema kuna siri moja tu ya mafanikio, kufanya kazi kwa bidii kuliko watu wengine wanavyotarajia. Yaani hakikisha ufanye kazi kwa bidii kuliko wengine wanavyotarajia. Hakikisha usiwe mlegevu watu wangetarajia, na usitake kusifiwa, ni utoto. Yaani usitake, yani mtu anakusifia, unajua unaenda wapi huko. Wakati hata mambo ya kiroho kuna watu wanajipima na fulani, ila mimi pale kanisani nimefanya kazi kuliko fulani. Wewe unajipima kwa nani? Tumeangalia pale kuna talanta Mungu ametupa, na hizo talanta alizotupa Mungu, kila mtu atadaiwa kulingana na talanta hiyo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hiyo nimalize kwa kusema Mungu hajamkusudia kijana yoyote kuwa tegemezi, bali kuwa baraka. Uchumi mzuri hujengwa kwa kumcha Mungu, watu wa Mungu. Sisi narudia tena, kwa sababu haturogeki. Ukilipa zaka kamili hakuna atakayeroga uchumi wako. Ukiishi kumtumikia Mungu maisha matakatifu, tungezungumza sana pale, lakini hakikisha hayo maisha Mungu aliyokukusudia wewe ni baraka, na kufanya kazi kwa bidii, kwa maono, kuweka akiba, kuwekeza na kusimamia vizuri rasilimali ulizopewa. Na wewe unapaswa kuwa mfano katika nidhamu ya uaminifu na maendeleo ya kiuchumi. Kwa ni lazima ufahamu kwamba Mungu alichokukusudia wewe kijana, kama tulivyoanza kwenye utangulizi ile andiko la mwanzo, Mungu anamuumba mtu ili awe mtawala. Muulize wewe vipi? Wale unaoona amepita pita, wale ambao wanasoma tunajua wana dira ya kwenda kusoma. Muulize wewe vipi, unatawala sasa hivi au unatawaliwa? Muulize. Na kama anasoma mwambie unajipanga kutawala au kutawaliwa. Sasa huo sio mpango wa Mungu. Yaani ibidi tu samaki zile zote tumeambiwa tunatawala. Sasa hivi jiulize, wewe ukienda kununua samaki unanunua samaki gani? Muulize. Unaangalia kuna misamaki, nimeenda mpaka kule Mara kule samaki liko mpaka hapa yapo, hata Kongowe pale yapo. Ukienda ukiliangalia ni samaki likubwa, unakimbia unaenda kuangalia. Tuliambiwa tuyatawale yale, unakimbilia vile walivyopanga vitatu vinne. Yaani kisa shida, utumwa. Yaani wanavyouza kwa mafungu, anajua hapa ndio pango hapa. Yaani hapa ndio penyewe hapa. Si ndio? Nimeenda kule Masaki, mahindi yote makubwa yako kule. Jamaa waliojipanga mapema si wanaishi kule. Nasikia kama ni Kama ni nanasi, nanasi ambayo kote alipo kule lipo. Kama ni tikiti lililoshindikana hawaleti huku, wanajua huku utasema nipunguzie, nipunguzie, maana sasa hukujipanga. Lakini Mungu amekuandaa wewe. Wewe kijana unayeniangalia hapa, Mungu amekukusudia. Mungu kukuumba kwenye familia ambayo haina fedha hakukosea. Narudia tena, ila kufa wewe hauna hela ndio tatizo lako, na tunazungumza hapa. Jamani amina. Jamani amina. Kwa Mungu akupe neema, si hizi ninyi wa Forest kwamba waje watoke Masaki kuja kwetu. Sawa? Waje watoke, sisi ndio tuwaambie Bwana wa neema ametutokea. Tumeishi na Mungu, tumefanya kazi kwa bidii, tumekuwa na maono, tumeyatunga, tumeyasimamia, na bado Mungu ametutetea katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, haleluya, haleluya. Nimalize kwa kuzungumza kwa nini tufanye haya yote, nitakimbia. Uzeeni nguvu zinapungua. Kule mbele, kwa nini kwenye ujana tujifunze haya machache tuliyojifunza? Kule mbele nguvu zinapungua. Hata kama ulitamani kufanya hata ajira tu. Hivi kwa mfano miaka 65 alafu naenda kiwandani kuomba kazi. Wanakuangalia, watachomoa buku. Njoo, yoyote tu aje, sogea. Alafu mimi nimeshika hela, alafu wewe unachelewa chelewa. Hivi si una utani? Anachukua kama ngoja tumpe huyo 2000. Anakupa 2000. Sasa narudia, wewe una wajukuu 20, alafu ndo amekupa 2000. Yaani hiyo 2000 inaenda kumsaidia nini? Nakuuliza. Huyo wajukuu zako 20 unaenda kuwasaidia nini? Fanya kazi leo, ona leo, nenda. Fanya kazi leo, ona leo, kabla ya hizo siku zinazokuja, kwani nguvu zinapungua. Uzeeni mahitaji ni ya muhimu, ni vile vile kama ujanani, tena yanaongezeka: chakula, nyumba, mawasiliano. Wewe umefika 65 wanakupangia ndio na miaka 65. Kesho zamu yenu ya kupiga deki. Kweli? Zamu unapangiwa zamu 65, 45. Hivi mimi kwa kweli yani hata mimi yani ndo wananipangia, wananiamsha. Wewe hamjapiga deki, hamjapiga kweli. Leo maisha leo kwenye mwili wako ni wakati wa kujipanga. Kama leo wewe huna budget, wengine wamesema watoto watawasaidia, ili wanajiuliza swali, mimi nina watoto 10 watatusaidia. Jiulize wale ambao wana wazazi kule kwao. Mzazi wako mara mwisho kumtumia 10,000 lini? Nasikia wiki iliyopita. Kama hukumtumia na kama wewe hujatuma hivi wewe unataka watoto watakutumia, apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachovuna. Kwa jiepushe na kila hayo changamoto za uzeeni, mabadiliko ya mwili kabisa yanatokea. Wakati mwingine kazi ulizokuwa unazifanya inasababisha mazingira kuwa magumu. Endelea kufanya kazi kwa bidii, endelea kuona, endelea kumtumikia Mungu katika kila unalolifanya. Mungu wa baraka, utakuwa kijana wa baraka na utalaani watoto wako siku za kuishi kwako. Tunategemea, tunaomba Mungu ili vizazi vyetu tusivilaani, maana kama watoto watakuwa tutawalaani, ni watoto hamji kuletea, maana umeshachanganyikiwa kwenye mazingira yake, na unawezekana ukafa kabla ya muda wako, watu wakasema Mungu alipanga, kumbe ulipanga wewe. Mungu alitamani uendelee kuishi, lakini wewe unatengeneza mazingira kwa sababu katika ujana. Simama kwa miguu yako, dakika mbili bado zimebaki, nikuombee kwa Bwana Mungu wa neema, na niwaache niweze kwenda. Weka mkono wako kifuani, uombee kwa Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu, umenipa neema kusimama ya watoto hawa wengi ambao Mungu umetupa kwa ajili ya vizazi vinavyofuata. Wao watawarithisha kizazi chao chao. Lakini wewe Mungu mkuu, wazo lako la kiungu ilikuwa kuhakikisha watu wako wanatawala, wanamiliki. Lakini uchumi unapodhoofika, watu hawa wanakuwa watumwa, kwani anayetawaliwa anakuwa mtumwa wa aliyemtawala. Katika jina la Yesu Kristo, mama haya, ninaomba mkono wako wenye nguvu sana, ponya kizazi hiki Bwana. Wewe ni Mungu mkuu. Ni vijana wengine wako mashuleni bado, lakini wengine wanaendelea, wanafanya shughuli zao. Niko kinyume na kila roho zinazozuia, zinazoleta uvivu, zinazoleta umaskini, Zinazoleta ndoto zisizo sawa, katika jina la Yesu Kristo wape neema ya kuona kama Mungu ulivyowakusudia, ulivyowaweka ametuleta kwa ajili ya kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa wape nguvu. Inawabariki Mungu kama ambavyo imeandikwa, jinsi gani kijana isafishe njia yake ni kwa kutii akifuata neno lako. Wamekuja hapa wametii, ewe Mungu, baraka za kimungu za kutii kwao kuwa hapa ziwe juu yao katika jina la Yesu. Wabariki, wape neema, utajiri na heshima vinatoka kwako, tajirisha watu wao katika jina la Yesu, wakuponye ufahamu. Maana sasa kama ambavyo imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Baba, katika jina la Yesu, maarifa haya ambayo wataendelea kuyapata hapa, ile uzima kwao, ile afya kwao, wakutukuze wewe siku za kuishi kwao, katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watu wako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninaomba na kuamini, wote tuseme amen. Piga makofi mengi sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya session hii ya kwanza ambayo baba yetu mwangalizi amefundisha vitu muhimu sana. Amen. Jamani, haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Wangapi hawajabarikiwa? Wangapi wamebarikiwa? Mungu awabariki sana. Narudi praise team, tutakuja hapa kwa ajili ya kuendelea. Amina. Karibu katibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkurugenzi alivyosema, tunamshukuru Mungu kipindi cha kwanza. Sasa tutakwenda kipindi cha pili kama alivyosema mkurugenzi, tukapumzike dakika 5, tukajinyoosha hapo nje, na kwenye kunywa maji akanywe maji. Baadaye hapo tutatangaza kwa praise team, tutapanda hapa mbele tutamsifu Bwana. Kwa hiyo timu ya kumsifu Bwana na kumwabudu Bwana, hizi dakika 5 mnaweza mkajiandaa na nyimbo zenu, au kama zipo kichwani mnazielewa nini na nini, lakini baada ya muda mfupi tutakuja hapa kumsifu Bwana.
Basi wangu, ngoja niku. Aha. Haya.
Haleluya. Basi naomba tuelekee mapumziko mafupi, baadaye tutakutana tena.